Tena na evangeliste ama evangeliste Msafiri Musa Byamungu ambaye tutakuwa tukizungumzia tena kuhusu why seme what are the challenges ama what people encounter in the first 5 years of marriage, what to expect in your 5 years of marriage. So kwa hivyo tunasema kwamba msichoke. Sema naniogopa. Haniogopi, hapana. So kwa hivyo tunapasha kuelewa, tunapasha kuelewa kama tuko kipindi cha corona, na kawaida ni hivyo. So kwa hivyo tunakwenda kuambia kwamba on Saturday tena tutakuwa pale na Evangeliste Msafiri ambaye atakwenda kutuongelea, atakwenda kutuzungumzia hayo mambo on Saturday yenye nakuja. Na bila kukawia nitakwenda kumleta sasa mchungaji wetu ama mtumishi wetu, mtu wa Mungu. Na sisi kawaida, kwa sababu sisi ni Wakristo, sisi ni watu ambao tunamjua Mungu.
Ndio.
Na nataka kusema karibu kwanza, na apre pale ningetaka tufungue kwa maombi kwanza.
Asante. Ndio.
Tufungue kwa maombi kwa sababu kila kitu ambacho tunaweza kukifanya lazima tumtangulize Mungu, ndio neno linasema. Basi nitakwenda kupatia hiyo opportunity Pastor Moise ili uweze kutufungulia kwa neno la Mungu. Na kwa kifupi nitaka kusema hivi, leo tuko tunazungumzia topic yetu ambayo inasema juu ya vijana. Huduma ya vijana kanisani ndio tutakwenda kuzungumzia na evangelist ama Pastor Moise. Karibu sana. Ikiwa utakuwa na swali basi utatuambia, utatupigia kwa nambari yetu ya simu ikiwa utakuwa na swali. Ikiwa utakuwa na swali basi karibu kwa kutusikiza. Basi karibu sana.
Asante.
Ndio.
Acha tuombe.
Ndio.
Bwana, tunakushukuru unayekaa kwenye kiti cha juu. Tunasema asante kwa baraka zote Bwana. Tunasema asante kwa amani na salama unayetujalia. Tunakushukuru tena zaidi Mungu kwa kuwa sisi tumehesabiwa katika walio hai. Tukufu, sifa, shangwe kurudilie. Tunaacha kipindi hiki Bwana, ukitawale Bwana. Tangulia yote, onekane na ujitukuze na utukufu kurudilie, Yesu Kristo. Acha Mungu Roho wako endelee na kutuongoza na ongoze wasikilizaji wote, sote tuwe kwa singa moja kwa kufunzwa kupitia neno lako, na tukiomba yote kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante. Alafu nitasema jambo, salamu sana. Wengine wanasema tumeweka kashne, tumeweka mask, lakini ni unajua iko mambo ya hiyo tunasema kama ya sante public, lakini Mungu ametujalia kweli na tumetoka huku na huku, tumesafiri. Alafu wakati unakutana na wandugu na wadada, na kama tu kwenye mtandao kama huo, wandugu wanaotufuata huko kupitia Facebook Live, hata Zoom, hata YouTube, wenye uko kwenye Australia, sijui Africa, sijui Europe na hapa Canada, America. Kweli ni vizuri kuonesha mfano ama kuwa mfano kwa wengine kwa kuheshimia hiyo sheria zilizowekwa. Lakini hapa sisi tuko familiani, tuko nyumbani, alafu acha tuzungumzie mambo ya Mungu. Kwa majina kweli naitwa Moise Muhindo. Watu wananiita kwa majina mengi sababu ya huduma fulani fulani ama karama fulani fulani inajitukuza na watu wanaiona kwenye maisha.
Nasema sauti.
Lakini ndio. Asante.
Sema usukume kama pastor, kama evangeliste pia mwingine nchi.
Ni pole pole tunafikia huko. Tuko naenda. Alafu tunashukuru Mungu tena kwa wale wanaotujua kwenye mji wa Winnipeg, na tumekaa hapa kwa miaka fulani, lakini Mungu ametujalia kabla sasa tuko tunapatikana kwenye province ya Ontario huko na kwenye Quebec ama Gatineau, Ottawa. Ndio first tunafanya huduma kwa siku za leo. La tunashukuru Mungu sana.
Pandisha kidogo. Pandisha kiti kidogo kidogo.
Na tunashukuru Mungu sana kwa yote naye Mungu anaendelea kutujalia. Na mbele tuanje, tuna topic mzuri na Tunasema tena karibu kwa wale wote wamejiweza kutufuata saa hii, na kama bado una mwingine ushare video tuweze kuzungumzia topic nzuri kama na hii, wanasema huduma ya vijana kanisani.
Ndio.
Lakini tutaizungumzia kwa njia tofauti sababu hatuna muda, na ni topic inaweza kuchukua hata majuma, sijui mamiezi, na hata wengine wakiweza kuandika hata vitabu, lakini tutaenda moja kwa moja na Roho Mtakatifu tena kutusaidia kuchambua moja kidogo kidogo yenye mimi na wewe tunaweza kujifunza leo jioni ya leo. Alafu asante, usikie huru na ubaki ukiwa connected na Mungu atakubariki. Sasa tunaongelea juu ya huduma ya vijana kanisani. Hatutaenda kama wale wa siasa na wale walio wasoma mingi, oh, tunaenda kwa madefinition, huduma ni nini? Hapana, hapana.
Ndio.
Si ndio umesema sisi ni waevangelist, sisi tunamkomboa muda Bwana.
Ndio, lazima kutuanga kabisa haraka haraka.
Yesu anasema anakuja haraka, sababu hatuna muda, ni tuko sisi ni kuokoa nafsi. Hata dakika 5 inatosha kuokoa nafsi.
Inatosha. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alafu huduma ya vijana kanisani. Leo tukiangalia huduma ya vijana, vijana ni watu, vijana ni watu wanaojiweka mbele zaidi sana kwenye huduma. Wanaita feelings, wanajisikia kama wanapenda kutumikia Mungu. Wengine wanavuta kutumikia Mungu, wengine wanapenda kutumikia Mungu, wengine wamependekezwa kutumikia Mungu sababu wameona wengine wanatumikia Mungu.
Ndio. Ni kweli.
Zaidi sana ni wa vijana. Ndio utaona wa vijana, mtu akishakuwa kijana anasikia amekuwa na amri ya kufanya nini, na mimi naweza nikafanya kitu fulani, lakini utakifanyaje?
Ndio.
Ndio swali. Ndio maana utaona kama ni mtoto msichana anaingia kwenye kwaya, kama ni mtoto kijana aende apige vyombo.
Hilo sasa ni swali kabisa.
Sasa sisi wote tukipiga vyombo, sisi wote tukiimba kwa kwaya, kanisa itaishia wapi? Ule mwatakamata kigoropo ama kifagio kwa kusafisha, bako wapi?
Itaishia wapi? Hiyo ni kweli.
Ni wamama ndio wanasafisha, sina vijana wanaweza safisha.
Ndio.
Sasa fasi huduma ya vijana ni nini, iko wapi kanisani? Ni kujua haki kweli. Ni sisi sote ni kuimba, sisi sote ni kupiga vyombo, sisi sote ni kukua huku huku, ni kuhubiri ama ni kufanya nini? Hapana. Huduma ya vijana, hapana kijana mmoja, vijana wote, vijana wote kanisani.
Vijana wote. D'accord.
Alafu kama tunaongelea topic hii ni sababu wa vijana wanavutwa sana, wanakuwa na hiyo tamaa ya kutumikia Mungu, wanakuwa na hiyo joto, changamoto, na mimi na mimi, lakini hawajui kuwekwa kwenye mahali inayofaa. Unaiko kama unaweza kuweka unaweka kopo, sijui kama ni kopo unaweka kwa kitanda, Unachukua nguo unaenda weka kwa friji, bwana ndugu yangu, hapana. Lakini kama unaweka kila kitu kwa fasi yake, utaona kuna kuwa hiyo wanaita order, ama utaona vitu vimepangwa kwa utaratibu, utaratibu utakuwapo na watu wote watafurahi.
Ndio.
Sasa vijana wakati wanakuwa kanisani, huduma ni nini ndugu yangu, baba, mama, watoto, wazee? Huduma ya vijana ni nini kanisani? Na kama mimi naweza kuweza kuongelea hii topic kwa muda kidogo, ni kupitia hata témoignage ama kama wa témoignage fulani fulani, ama kupitia machangamoto fulani fulani nimeyapata kama kijana kwenye huduma. Kwenye huduma Mungu ameniita kwenye huduma kwa 2008, na hapo nilikuwa na changamoto, sikujua nifanye nini, sikujua nianzie wapi, sikujua kuimba, sikujua kupiga vyombo, sikujua kuomba, sikujua kufanya kila kitu yoyote.
Ndio.
Lakini ninashukuru Mungu kuna mtu aliyenisaidia. Akasema Moise, ni muda wako wa kutumikia Mungu. Na mimi nikasikia nimevuta, na mimi nikapenda nipendekezwe, ama kama niwe kama fulani, na mimi nifanye nini? Ni mimi nitumikie Mungu Bwana.
Ndio.
Lakini sikujua wapi, sikujua nianzie wapi, sikujua kama ni na mimi niingie ingie au kwenye wengine tupondane pondane huko tu. Hapana, ilikuwa vigumu sana na nikajuta sana. Nilikuwa na hiyo naita nilikuwa napenda kutumikia Mungu, lakini sikujua namna gani nitatumikia Mungu. Lakini nashukuru Mungu sababu wa vijana wengi wanako kwenye huduma sababu wamevutiwa na kitu fulani. Na ninakumbuka wakati nilikuwa navutiwa pia kuenda somewhere kujoin kwaya, kwa sababu umeona msichana mmoja anapendeza huko, na wewe unafanya na wewe nenda na join kwaya, sababu itakuwa kama occasion connection, kama na wewe utaweza kumuona hata Dakika mbili kisha practice ama kisha kwaya, mnaongea hata maneno mbili na inakuvutia.
Ndio. Kwa sababu connection. Ndio.
Kweli ulikuja imba ama lakini hakukuja imba. Ulikuja ulivutiwa na kitu kingine yote.
Ndio.
Na vijana wengi wamejikuta kwenye huduma lakini wamevutwa na mashughuli tofauti, masababu tofauti. Haiko kabisa kuvutwa na kuweka pale wanapaswa fanya kazi. Haiko kusema sababu mimi najua kupiga ngoma ndio mimi napaswa piga ngoma tu.
Ndio.
Sababu mimi najua kupiga kitari, mimi hiyo kabisa ndio kwangu. Hapana. Nilipata wanaita mwongozi, hiyo wanaita mentor. Shida sana ya vijana kanisani sababu hawakubali mentorship, kusaidiwa. Kusaidiwa. Sasa unasema baba wa kiroho nini kusaidiwa, kuna mtu fulani kukuongoza, nasema sababu unakuja kwa huduma, uenda pole pole, anzia hapa, shika hapa, fagia hata.
Ndio.
Kuna wengine wamekuja kanisani nasema mimi nataka kutumikia Mungu pastor, wanakuja wanagonga, nataka nitumikie Mungu, nasema hakuna shida. Lakini kamata hiyo kifagio nikuone kwanza kifagio.
Uanze kufanya kazi.
Kesho hatarudi.
Hata rudi ya.
Hatarudi.
Ndio.
Sababu amejua kutumikia Mungu kama kijana ni kuonekana kwenye madhabahu.
Ndio.
Nikiuza nguo, shati, suruali yangu nzuri, ifo niweke huko juu watu wafanye nini? Wayaone ndugu yangu. Sitaiweka mimi nipige kifagio huko nyuma, hakuna mtu ananiona. Nikiwa kijana nipige ngoma kwa batri huko watu wanione. Kila mtu amependa kuonekana. Na wengine siseme ni wote, alafu wako kwenye huduma lakini hawange bako na hudumia fasi hawangekuwa. Alafu baraka inakuwa ngufu na kuinuliwa hai miaka na miaka hakuna mafanikio.
Kupata.
Miaka na miaka mtu iko tu vile vile giza alianza. Alafu mimi nawaambia, mimi nilipata neema, nikapata mtu akasema umekosa kitu ya kufanya. Akaniambia chukua hata hiyo viti. Kuja asubuhi panga viti. Nyangua viti, wengine wakifagia, wewe uko nafanya, una nguvu, uko na kijana. Sikujua kuomba, sikujua kuimba, sikujua kufanya kila kitu yoyote.
Ndio. Neno linasema vijana wana nguvu.
Na wana nguvu.
Ndio.
Nikaanza na nguvu yangu. Na hata kuna watumishi wengi leo. Leo watumishi wale wanaowatuvutia vutia kwenye ma YouTube, wale tunaojua tunasema wao wameweza kwenye huduma, na wakikuambia kwenye walianza, wengi wameanza kwa kufagia, wengi wameanza kwa viti, wengi wameanza kwa kufunga mabashe, lakini
Ndio. Kupanga viti. Na unanikumbusha na mimi nilikuwa nafanya, nilikuwa naamkia asubuhi kanisani kila siku, naenda kufagia, napanga viti, watu wakikuja na mwagia mwagia maji kwa floor, kisha watu wakikuja wanakuta kila kitu nishapanguza viti.
ndugu yangu, si kitu kum sana, lakini hakuna
Ilikuwa kazi mzuri na nilisaidika, ilinibariki kimaisha na ikanibariki pia, yani kiroho pia na kimwili nilibarikiwa.
Ndio hiyo ndugu yangu.
Ya, najua watu wanajua wakina Belton wanajua ambao tulikuwa wote kwenye kambi.
Lakini leo watu wanajuta sana. Leo wa vijana ya Canada, Amerika, umwambie ndugu yangu kamata kifagio kwanza, atakwambia mimi nilikuwa evangelist nyumbani, mimi nilikuwa mwimbaji mkubwa nyumbani, lakini mimi nafika hapo unasema mimi nipige kifagio bwana kanisani, mimi ninyangulane na hiyo maspika au wameimba wanaacha, alafu mimi nikuje nitoshe.
Wanaacha kisha utoe. Na nisikukate kauli Papa Moise. Unaona kuna wakati kuna vitu ambavyo mimi niko naona katika kanisa. Imagine watu wanamaliza kufanya huduma, vijana wanaenda, kisha wanaacha mchungaji ndio anabakia anapanga viti. Kwanza kwa hiyo wakati wa COVID unakuta sasa mchungaji ndio iko na sanitize viti, mchungaji ndio iko na arrange tena, na vijana walishaenda.
Ndio mambo, si ndio tunataka kuongelea leo, sababu wa vijana wako kwenye confusion. Confusion sababu yeye kama ameimba, yeye amewapeleka kwenye luanja Dora ama kuwasifu na kuabudu, yeye amemaliza. Hiyo pastor akuja atoe microphone bwana. Chukua speaker huko, hakuna. Shemasi wakuja watoe speaker, sisi tumemaliza, sisi tumeimba na wanasikia wanahudumia, lakini wameenda nje na mapenzi ya Mungu, wameenda kinyume. Ndio maana wanaimba, wanahudumia tofauti, lakini kubarikiwa inakuwa vigumu. Sasa kwa machache nikaenda nikaanza kutumikisha nguvu, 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 nyangua, toa, weka, rudisha, hivyo hivyo kaka. Ndugu yangu, Mungu halalaki. Alafu nikapataka ujumbe siku moja.
Mwanzo. Tutasema Mwanzo.
Katika kitabu cha Mwanzo tunaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo.
Sababu tukasema tukiongea mengi watasema sasa yeye anaongea mengi, yeye amekuwa motivation speaker, yeye amekuja tu kama ni kumotivation. Hapana, tuende kwenye maandiko ndugu yangu.
Ndio.
Mwanzo 49 mstari wa 25.
49 mstari wa 25.
Ndiyo.
49 49 49 combien neuf?
25.
23 5.
Tano.
Okay, tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 49 mstari wake wa 25. Neno linasema hivi: Naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia, kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba.
Hallelujah. Aha, soma kwanza mstari wa 23 sababu watu waelewe vizuri.
Mstari wa 23. Neno linasema hivi: wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamuudhi. 24. Lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu, kwa mikono ya Mwenyezi, ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli.
Mikono ikapata nguvu.
Naam, 25. Naam, kwa Mungu wa baba yao atakaye msaidia, kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka juu, mibaraka ya vilindini vilivyo chini, na mibaraka ya maziwa na mimba, na mibaraka ya baba yako.
Sikia, mibaraka ya mbinguni juu moja, vilivyo chini na mimba.
26. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotokamanika vya milima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake, aliye mkuu kati ya ndugu zake. Amena.
Amen.
Amen.
Sasa hapa neno natuambia hiyo kazi ni kazi ya Mungu Baba wako, ya ule Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hiyo ndiyo verse ilinivutia sana ndugu yangu.
Ndio.
Wakati watu wanatumikia Mungu, wakati wanasema watu wanahudumia, hawajui wanahudumia sababu hawajui kitu gani watapokea. Tunaimba tu tutapokea mia kwa mia, lakini kwenye akili, kwenye vichwa, huko ndani kweli hatuelewi kitu tunayoimba.
Ndio.
Sababu Biblia inasema hapa wazi,
Acha chukue kwanza hii Biblia ingine hapa. Ndio.
kazi ya mikono yako, kazi ya Bwana Mungu wako, hiyo unayemfanyia kazi ya Bwana Mungu wako. Kwa Kifaransa anasema c'est l'œuvre de l'Éternel ton Dieu. Kazi ya ile yenye Mungu anawekea nini mkazo.
Vraiment.
Tunaweza kuenda tunatumika kwenye Dollarama, sijui kwenye Walmart, tunapokea kitu fulani, lakini tutapata kama hii tunaita salary zetu, revenue zetu, tunapokea pesa, lakini baraka ya Mungu ni zaidi ya pesa. Baraka ya Mungu sio hiyo haitengenezwi na mikono ya wanadamu, sababu watu wanakuwa na confusion. Akiuza gari anasema ndio baraka ya Mungu.
Ndio.
Hata wapagani wanayo magari ndugu yangu.
Wanayo magari, ndio. Ndio.
Unaona? Lakini baraka ya Mungu si kitu inayotengenezwa na mikono ya wanadamu. Ni zaidi ya ile ndugu yangu.
Ndio.
Ni zaidi. Hiyo kama inakuja nao ni vitoto tu.
Ndio.
Baraka kama baraka ya Mungu yenye anapatia watoto wake ni ile salama na amani ya roho yenye hawezi uza na pesa, hawezi kufanya exchange na kitu vyovyote. Wakati nilisoma, wakati nilipataki hiyo ujumbe, kazi ya Bwana Mungu wako itakao kubariki, baraka za juu ndugu yangu, baraka za chini, baraka inaenda ndugu yangu bwana.
Chini kilindini kabisa.
Biblia inasema, nikasema kazi ya Bwana Mungu Itanibariki mimi.
Mm.
Baraka za juu zote, za chini, za wapi, za wapi. Hapo ndio nimebana na nikasema Mungu, nataka nikuone.
Mm.
Nitakutumikia mpaka last.
Mm.
Mpaka nione.
Mm.
Alafu hapo ikanivutia sana. Na wakakuwa wananiambia Moise fanya hiki. Mimi nafanya ndugu yangu. Haraka ninaweka mkono, ninapimilia, ninapangilia. Na watu walikuwa wananitazama.
Mm.
Na kitu yenye ilikuwa changamoto sasa sana wakati Mungu aliniita kwenye kikundi ya waombaji.
Ndio.
Waombaji wote walikuwa wamama na nilikuwa kijana mimi peke yangu.
Mm.
Kama nasema kijana, nilikuwa na miaka 18.
Mm. Miaka 18.
18, wengine wote walikuwa wamama. Wamama unaita kanisani mama fulani, mama fulani. Najikuta kama kijana, wengine wote ni wamama. Tukikuwa na vipindi, mimi peke ndio mwanaume, tena mdogo, tena mtoto wa wote.
Wow.
Uliza wanaojua watakuambia umama. Ilikuwa changamoto kubwa sana.
Kabisa. Changamoto kubwa kabisa ya ndio.
Sikuona kusema nilivutiwa na rafiki mwingine kijana kama mimi, sikuvutiwa hata sema na msichana fulani, wote walikuwa wamama.
Mm. Mm.
Na tukikuwa na mipango ma meetings, wote walikuwa wamama. Na mimi tu ndiye kijana huko. Kila mtu ananiambia Moise, sasa wewe unajisikia aje kukuwa na wamama hivi?
Mm.
Sikuje kwenye kwaya.
Mm.
Ndugu yangu sijui kuimba. Sikuje basi hata kwetu tupige vyombo tukufundishe vyombo. Mimi nasema mimi kwetu wengine wa ndugu yangu ama Wasami, wengine wanapiga vyombo, wa Jeremy wanapiga vyombo, lakini mimi vyombo kwa mikono hakukuwa kitu.
Eh. Ndio. Mm. Mm.
Nitakaza kaza, nikasema hapana, nitatii.
Mm. Mm.
Nitatii Mungu. Kama Mungu amenituma huku kwenye wao wamama, nitabaki huko na wao wamama.
Mm. Mm.
Hawa mama wakanipenda, wakinionyesha upendo kweli. Na kila siku walikuwa nasema kama sisi tunakuja ni sababu yako. Sababu sasa tunakuona wewe mdogo sana, unakuja na unajikaza, unaacha mabalo, unaacha kitu fulani juu Mungu amekuita kuwa muombaji.
Ndio.
Na umeishika na umekamata ujana wako, unautupa kama una sadaka huko, unakubali kukuja kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Sema tunavutiwa sana na wewe.
Kweli. Mm.
Na mimi nilikuwa hapa ndugu yangu, ilikuwa changamoto. Tuongee kweli, si kwa nguvu, si kwa akili, ni kwa neema ya Mungu.
Mm. Ya Mungu kabisa.
Ni neema ya Mungu.
Mm.
Lakini neema ya Mungu kulikuwa na hiyo decision kubwa nilikamata, nikasema hapa mimi nasonga mbele ndugu yangu.
Mm.
Sirudi nyuma. Kama ni kuingia kwenye wamama nitaingia kwenye wamama. Kama ni kuenda na wamama huko na huko nitakuwa hapo.
Ndio.
Usiku mchana kulala kwa mrago, wanalala huko na mimi nalala huko kanisani.
Mm.
Kila mtu akaniangalia. Nyumbani wanasema umepoteza kichwa, kijana kama wewe.
Mm.
Sasa unaona vijana kama wewe wanafanya mambo hii.
Mm. Eh.
Lakini nilivutiwa na hii nini? Na hii neno hili.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa kuanzia 43 pale, 23 pale unashuka chini.
Mwanzo. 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 Sababu inasema kazi ya Bwana Mungu wako itakayokubariki.
Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa mwisho.
Wow.
Najua sikuenda kwa Biblia kujua verse 10 ama 11, lakini hiyo moja imebadili maisha yangu yote tangu hiyo siku mpaka leo.
Ndio.
Nikuwe mimi peke, nikuwe wawili, nikuwe watatu, kazi ya Bwana Mungu.
Mm.
Kuna watu wengine zaidi sana sisi kama tunatoka huko Afrika, wa vijana wanakuja.
Mm.
Ulikuwa Afrika kama kiongozi wa vijana, unafika hapa hauna hiyo position.
Ndio, ukifika hapa historia inapotea kabisa. Ndio.
Hauna hiyo position. Utakubali ukue sasa, ukue mdogo ama utabaki na hiyo position ya kukua kiongozi wa vijana? Nyenyekea ndugu yangu, na Mungu atafanya nini?
Mm.
Atakuinua.
Ndio.
Sisi tumenyenyekea.
Mm.
Tumenyenyekea na tumenyenyekea sababu Mungu amekuita kufanya kitu fulani na unakubali.
Mm. Mm. Mm.
Kukosa kutii ni inaua huduma ya vijana kanisani.
Mm. No, katika neno la Mungu linasema kutii ni bora kuliko dhabihu.
Kukosa kutii.
Hivyo ndio neno linasema. Na kuna vijana wengi kwa sababu unaongea kuhusu vijana na unajaribu kuzungumza juu ya vijana. Kuna vijana wengi wanakuja kanisani kama vile ulivyosema, anakuja anajua kwamba ni yeye anapiga muziki kanisani, lakini unakuta kwamba hawezi kuja, anaikala tu kunyumba kusudi, sababu anajua ni mimi ndio ndapiga muziki, kama sifiki hakuna shida. Ama mtu anasema siwezi fanya hivi, watafanya.
Watafanya.
Sasa na kuna swali lingine unakuta kwamba katika kanisa, ndugu yangu, kanisa za siku hizi, acha niseme, unakuta kabisa Unaweza, sijui kama unaweza kuwa na mawazo kwa nini vijana wanakuwa wadogo zaidi katika kanisa za siku hizi kuliko watu wakubwa.
Vijana wanakuwa wadogo sababu kunakuwa hiyo kitu ya kuvutia. Kuvutia, wamevutwa na nini? Na ulimwengu.
Ulimwengu.
Ulimwengu ni nini? Ni hiyo sasa. Kwa wakati leo watu wakiishi, tunakamata ile style ya maisha, tunajikaza, tunataka tufananishwe na dunia.
Ndio.
Sababu kama unapenda ujue namna ya kuvaa, enda kwa YouTube uangalie namna gani watu wanavaa. Kama unataka mambo ya kuimba, enda kwa YouTube uone siku hizi watu wanaimba namna gani. Siku hizi mambo inatembea namna gani. Siku hizi kitu gani navaa, ni watu wameweka mavazi za namna gani. Siku hizi tabia gani imetoka hiyo kitu fulani, ndio wamevutwa. Sasa na vijana kanisani hizi siku wamevutwa na hiyo kitu, unasema ni hawapendi tena kuja kanisani. Na haiko tu vijana, wa baba.
Wababa pia.
Wa baba.
Wababa pia wanakuwa na huo ulemavu kabisa wababa.
Wa baba. Wa baba. Twende kanisani ndugu yangu. Uende kanisani uangalie wa baba.
Wababa kabisa wana hiyo wana hiyo nani?
Wanasukuma wa mama, wanasukuma wa vijana, watoto, lakini wa baba. Na vijana wanakomaa, wanawaangalia, wanawatizama. Ni hata wasichana na hata wa vijana na wasichana, utaona wasichana tu wako zaidi kwa vijana.
Ndio.
Vijana wanaangalia baba haende kanisani, ndugu yangu, sasa mimi nitaenda kanisani sababu gani? Mimi nimerweza hapo, sasa mama ndiye anaenda kanisani. Mama anakokota, msichana anaenda. Baba, kijana anaangalia baba kitu anayotenda baba, yeye si mtu wa kanisa, yeye ni wa kupana ride tu.
Ndio.
Ni kukuja na uweka hapo vane, mnaingizana, anamwanga kwa kanisa, anarudi, ndakuja kama mnamaliza mniite ndugu yangu.
Anabeba kanisani kisha anarudia tena. Yeah.
Mtoto naye anatizama, anachukua hiyo tabia, anaweka mfukoni.
Na hiyo tabia baba, hiyo tabia ina watu. Wababa wana hiyo tabia kabisa. Imagine unakuta mtu analeta mtu anamweka kanisani kisha anarudia kama vile unavyosema utaniita ukimaliza. Why?
Na watoto wa vijana wanaangalia, wanasema okay, baba mama ni kwenda kanisani, vijana wa, sisi hapana.
Nao wanaangalia vile vile. Oh, kumbe baba wa mama ndio wapache enda kanisani tu peke yake.
Na wanaenda na wanakomalisha hiyo tabia ndugu yangu.
Ndio.
Sasa leo inakuwa shida, ndio na vijana wakuje tena kanisani, na watoto wasichana wanaangalia wa vijana hawaende, na sababu gani na mimi nitaenda?
Ndio. No, wanakaa.
Nao wanaanza fanya nini? Wanavutwa nao. Sasa corona naye ikakuja sasa ikamaliza mambo.
Corona ndio ilikuja kuua kabisa.
Ikamaliza mambo.
Ndio ilikuja kuua kabisa.
Na kabisa ni kitu ya kuombea sana, ni kitu ya kukemea sana, ni kitu kabisa ya kukemea ndugu yangu.
Kabisa.
Mungu atabaki Mungu. Corona ikue, corona isipokuwa, Mungu atabaki Mungu.
Mungu ni Mungu. Ndio.
Na neno la Mungu litabaki. Mambo yote yatapita. Tumempatia Mungu nini aliyetulinda mpaka leo? Lakini yote watu hawajui. Lakini kama tunasema wa vijana, ndugu yangu, wa vijana tutii. Tutii, na kama tunahudumia, tujue namna gani na sababu gani tunahudumia.
Ndio.
Kitu kimoja kikinasaidia vijana kwa huduma, ndugu yangu, ni hiyo wanaita leadership.
Leadership. Ndio.
Kama kwa leadership wanasema neno moja, mimi nafurahia sana kwa Kiingereza. If you can't follow, you can't lead.
That's true.
If you can't follow, you can't lead.
You can't lead. You have to be a disciple first.
Yeah. Ni sharti uwe chini ya uongozi.
Lazima ukubali ukae chini kwanza ufundishwe.
Kuwa chini ya uongozi ili siku moja nao uwe mwongozi.
Ndio. Ndio, ndio kabisa. Hata mitume wa Yesu pia walikuwa vile.
Vijana hawapendi hiyo mambo, hawapendi uongozi.
Mitume wa Yesu walikuwa hivyo kabisa. Ilibidi wakae chini ili leo wakuje wakuwe viongozi.
Shida sana.
Ni swali kwetu vijana, ikiwa tunasikia maneno kama haya vijana, unakuta kwamba kijana anapewa opportunity.
Sisi tumepata
Sa unakuta katika kanisa viongozi wana tuseme mapastors wale ambao tunajua mapastors wana retire, wako wanaenda kukomaa, me hakuna mtu ata take over. Unaona? Kwa sababu ya nini? Kwanza sababu ni kwamba hatukubali kukaa chini ya uongozi, kufunzwa.
Na hawakubali hata uongozi wenyewe, hata kukubali uongozi, kukubali uongozi, kukubali kuongozewa, hawakubali.
Wow. Ndio.
Kama mimi nimefika hapa ni ushuhuda, sababu nimekubali kuongozewa, kuongozwa na wandugu.
Ndio. Kuongozwa.
Nimekubali hata mpaka saa hii ndugu yangu ninafunzwa na nina wamento,
Yeah, na inaonekana kabisa, inaonekana. Na ndio.
na nikaenda pembeni, ananiita kuja hapa, hawafanyaki hivyo.
Ndio.
Na nikashindwa kitu ninaita. Hapa niko kwenye changamoto ndugu yangu, nifanyeje?
Ndiyo. Mhm.
Anasema changamoto gani?
Mhm.
Unauliza shauri, hapana kuenda tu.
Mm.
Na kama nimeenda pembeni, anatoa fimbo anapiga kabisa.
Mm.
Na mimi nafanya nini? Ninanyenyekea.
Mhm.
Hata wakuite evangelist, wakuite pastor, wakuite mwimbaji mkubwa, mpiga vyombo nani, kubali uongozi.
Mm. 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 Ndiyo.
Kukosa kukubali uongozi ama kuongozwa, ndugu yangu, inaua karama na huduma ya vijana, inaua.
Mm. Mm.
Leo hii mapasta, nimeongea, watu wanasema Moise, tutaona wewe ulikuwa umepiga kelele, leo wamekuombea, wameweka mafuta, leo umekuwa pastor, tutaona hiyo fujo itaisha.
Mm. Mm. Mm.
Nawaambia wandugu, kama Mungu amewaweka kama watumishi,
Ndiyo.
msikubali mvutwe na wavijana ama wavijana wawapitie juu kwa kiti, sababu wanajua kupiga vyombo, sababu wanaimba vizuri, nikisema hivi nikafanya hivi, nimesikia report fulani, nikafuatilia hii mambo, atatoka kanisani.
Mm. Wawapitie. Mm. Ndiyo. Mm. Ndio ana take over.
Na hiyo inafanya nini? Inamaliza mtumishi nguvu.
Mm.
Na vijana wanafanya nini? Wanapanda mabega, inaruka kwa kichwa.
Wow.
Sasa hatuwasaidie ndugu zangu.
Mm.
Huduma ya vijana kanisani inakufa ya ile kuwabembeleza, kuwakamata kama watoto wadogo, kama watoto wanaovala madaipa. Hapana,
Mm.
uwasaidie wakubali uongozi, uwafunze juu ya uongozi kama hiyo leadership tunasema.
Mm. Mm.
Na wakikubali leadership, siku moja nao watafanya nini? Watakuwa waongozi.
Ndiyo.
Sababu ndio namna moja ya kufunzwa ndugu yangu, ni kukubali.
Mm.
Alafu leo watu hawakubali, hawakubali, hawakubali. Mimi nitakwambia, siwe ni mtu mwenye mtandao, ita vijana hapa ndugu yangu.
Mm-hmm. Ndiyo. Ndiyo, tuna mpango wa kuita vijana na tuna ndio.
Sikiliza, nikupatie tu swali moja. Uniambie, hata ukaenda nje, uulize vijana 10, sema mchungaji wako ni nani?
Mm. Hawajui.
Hawajui.
Kwa sababu hawana kanisa lolote.
Wana doubt hivi, wana doubt hivi.
Eh.
Mchungaji wangu.
Eh.
Sababu gani unaniuliza hiyo swali?
Eh.
Mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo wa Yesu.
Eh.
Ni Mkristo wa Yesu.
Na sometimes hawana kanisa. Eh.
Sababu hawapendi kukubali kama niko chini ya uongozi wa mtu fulani, ninahudumia chini ya upako ya mtumishi fulani.
Eh. Ndiyo. Mm.
Haiwapendeze hiyo maneno ya vile. Hapana, hawataki kusikia.
Mm.
Na hiyo ndio inasaidia sana na inakuweka, inakukinga.
Mm.
Inakukinga sababu una mtu juu yako anayekufuatilia, anayekusaidia kiimani ndugu yangu.
Mm.
Lakini leo toka nje vijana 5 tu,
Mm.
sema ndugu yangu jambo jambo, habari.
Mm.
Unao pastor wako ni nani? Usimulize kanisa.
Mm.
Mchungaji wako ni nani?
Mm.
Sisi ni kondoo. Kondoo zina mchungaji ndugu yangu.
Ndiyo.
Sasa uniambie mchungaji wako ni nani? Hata kama anaingia kwa hiyo kanisa atadoubt.
Takwambia sina.
Atadoubt, atasema lakini mimi naomba hapa, lakini mchungaji yangu si huyu bwana. Mchungaji yangu yeye yuko Afrika, mchungaji yangu yuko United States huko.
Mm. Mhm.
Kukubali uongozi ni shida sana, hawakubali uongozi. Na ndio maana inaua huduma ya vijana. Kwa kuleta tu shuhuda kidogo, sisi tumekubali kuongozewa na Mungu ametupatia neema ya kujifunza kwenye watu wazuri, waongozi wazuri na waongozi wabaya, sababu hakuna mtu mwenye iko 100% perfect ama mtu mwenye aliye mwema.
Ni hatari kweli. Ndio. Ya kujifunza chini ya wabaya. Mm.
Hata Yesu alisema hakuna aliye mwema duniani ila Yesu, ila Mungu tu.
Hakuna aliye mwema duniani, ndio. Mm.
Sababu mwema asema hakuna duniani hapa, hakuna waliye mwema. Watumishi wana udhaifu wao na wana nguvu zao, wana maquality tofauti.
Ndio. Mm.
Alafu Mungu ametupatia, mimi amenipa kibali ya kujifunza na watumishi wanao maquality tofauti.
Ndio.
Kama nakwambia quality tofauti, na Mungu anakuambia baki hapo, utajifunza kwenye potopoto hapo, baki kwenye uchafu hapo, baki, utajifunza.
Mm. Ndio. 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 Mm.
Hata kama huyu mtu namuona na maisha namna gani, anakuambia baki hapo, kuna kitu nataka kufunza.
Mm.
Lakini leo uambie mtu kijana, oh, mtu fulani ama mtumishi hivi na hivi na hivi, kitu ya kwanza tutoke, toka kanisani, tukimbie, tumwache.
Mm.
Si leo wa vijana wametembea, anaanza huko, anaanza huko, si amezunguka kanisa yote, lakini amepokea nini?
Mm. Mm.
Hakuna, ndugu yangu.
Mm.
Sababu nini? Huduma anaiona, anasema okay, ni huduma yangu, okay, mimi najua na watanitafuta.
Mm.
Watanitafuta. Nikao fulani kwanza, pastor fulani ameniita, anasema yeye atakuwa ananipa hela bwana.
Mhm. Hiyo pia nafikiri ni sababu moja yenyewe inafanya vijana pia wakawa na hiyo Ya kusema kwamba hata kama sichezi muziki kwa kanisa yako, nikienda kwa kanisa fulani atanichukua, nitacheza kule na atanilipa.
Na atanilipa pia.
Nafikiri pia wachungaji pia wana hiyo sababu na hiyo shida.
Na hiyo wanasema ukanitenga nitajitengua Bwana.
Aha, basi.
Sababu nini? Sikubali hudumu, sikubali nini leadership yako, sikubali mafuta yako, sikubali. Nitenge nitajitengua. Nini hatuyasikia huko nje ndugu yangu? Alafu wa vijana ndugu yangu tunaenda kufa. Angalia verse kama nzuri kama na hii, baraka kama za hizi Mungu yeye peke anazifafanua. Anasema kazi kazi na mshahara ndio hii. Tumika kazi langu, mimi nitakubariki, baraka za juu, za chini, za wapi na za wapi. Lakini sisi wakati tunaenda kuhudumia hatuangalii hizo baraka, tunahudumia kama tu tumependekezwa, tumevutwa na watu. Sababu fulani naye anahudumia, sababu fulani naye anaenda kanisani na mimi naenda kanisani. Nikibaki watasema mimi ni mtoto mbaya, mtoto wa shetani, sababu naenda tu kanisani, sababu haupendi baba afanye nini, asirike, haupendi mama afanye nini, akasirike, sababu kama watakuona wewe mtoto mbaya.
Ndiyo. Ndiyo. Akasirike. Ndiyo.
Hapana, sio hii. Ndio maana unaona anafika tu pale anapiga piga no, hapana. Tuwe kabisa watu wenye kujua mambo tunayofanya, sababu kazi, mfanya kazi yoyote sherti alipwe, sherti ndugu yangu.
Ndiyo.
Na kazi ya Mungu ndio kazi inayolipwa, inalipa sijue mara elfu. Alafu sisi wa vijana wengi wanapoteza muda, sababu wakati wanaenda huko hawana hiyo conscience, hawana hiyo mawazo ya kusema ninatumikia Mungu.
Na maybe sometimes wanachukulia vitu kwa udhaifu, kama vile Biblia inasema alaaniwe mtu anayefanya kazi ya Mungu kwa udhaifu.
Na sasa hiyo udhaifu, kama tunaongea tena hiyo udhaifu nayo tena nyingine kitu ya zaidi.
Okay, acha niulize Pastor Moise. Eski inaweza kuwa kunaweza kuwa sababu yoyote inaweza tuma kwamba hawa vijana hawajitoi zaidi kwa kazi za Mungu? C'est parce que wapastere peut-être wanajaribu kuwakazia sana ama hawajaribu kuwapatia ile opportunity. Unajua kuna kijana anaweza kuwa willing aweze kujifunza chini ya mchungaji ama aweze kujifunza chini ya mwalimu wake, lakini unakuta kwamba ule mwalimu mwenyewe hana muda wala hana wakati wa kuweza kusema anaweza kumfundisha ule mtu, ama unajua kukosa ile nafasi ya kuwapatia. Unajua unaweza kuwa na kiongozi but ule kiongozi hana ile nafasi ya kuweza kukupatia wewe kama kijana ile nafasi.
Sasa wakati mingi na changamoto watu wakiniuliza swali kama na hizo, na mimi nawaambia kitu moja.
Ndio.
Si unaona wewe una mtandao hapa. Nani amekuambia? Pastor gani amekuambia wewe bwana anza mtandao? Nani amekusema ndugu yangu fanya mtandao wa injili? Nani amekwambia? Ni Mungu alikwambia, na umechukua pesa na umeweka ndani. Wakati moja watu walikuwa na nitaongelea kidogo, watu walikuwa naanza kunipiga vita wakati nianza kutoka kihuduma tu hivi, Mungu anampafuta inaanza kutoka. Watu wanasema hapana, huyo kijana usimpe madhabahu. Walienda na pastor yangu anasema huyu kijana usimpe madhabahu, huyu atachukua kanisa kesho, kesho atapasua kanisa nenda.
Atabeba washirika wote.
Na hiyo si hapa Winnipeg ndugu yangu, si tunaiongelea Winnipeg hapa.
Ndio. Ndio.
Pastor yangu amekuja kuniona mara mbili.
Mara mbili.
Sikuja hapa kijana, mawazo yako ni nini katika huduma?
Alikuwa anaanza ogopa.
Sababu wamemuelezea mambo mengi. Nasema mawazo yangu katika huduma. Niseme sina mawazo, mimi natumikia Mungu. Asemi naona unatumikia Mungu kwa kweli na haki, hauna ingine mawazo. Lakini mtu fulani aliniambia hivi, na mwingine mchungaji aliniambia hivi, na ule mwingine mwenye unazoeaka mchungaji fulani aliniambia hivi, nisikuwe nakupa madhabahu utaninyang'anya kanisa.
Wow. Wow. Wow.
Ndugu yangu, nikakaaka nikaomba Mungu, Mungu kweli kweli, sababu kwa wengine hata wengine wanalilia madhabahu, wanipe madhabahu, hawanipangake mimi nihubiri, oh hivi na hivi na hivi.
Atanyang'anya kanisa. Ndio.
Yesu alimpangaka ahubiri wapi? Si alikuwa kanaenda yeye peke anatafuta, yeye peke anatafutisha.
Hakuna. Anajihubiria peke yake, d'accord.
Na mimi nikapiga magoti nikasema Mungu nisaidie. Mungu ananiambia unajua sasa hii fungula Facebook, uko na Facebook, anza.
Ndio.
Na kaniambia alama moja, kama unaeneza view mbili mbili tu Kama umemaliza video unaona view mbili, ujue kama mimi niko na wewe.
Inatosha. Mbili. Asante.
Mbili, ndugu yangu.
Asante.
Nikasema view mbili, si kaka yangu huyu na ndugu yangu ule wana si deja view mbili ile.
Tayari na ene.
Nikasema acha nipime.
Ah, basi.
Ndugu yangu, saa hii nimefanya miaka hii 3 nachapa injili kwa Facebook.
Ndio.
3 nachapa injili kwa Facebook. Hakuna pastor mwalikia niambia Moise anza injili kwa Facebook. Sikuongwa mtu fulani kuniambia anza injili kwa Facebook. Na mimi nimejitupa tu sababu nimelilia Mungu. Mungu anasema anza. Na kama unaona view mbili ujue kama mimi niko na wewe.
Wow.
Mbili tu.
Wow.
Wengine wanaanza video wanasema oh, video ilikuwa tu 26 view. Acha mimi naona hii kama Mungu akukuita utaachia kule 26.
Utaacha. Ndio. Utaacha. Ndio.
Utaacha, si vile?
Utaacha, ndio.
Na vijana wengine hawakunipe madhabahu, mia wanipe tena nitume nyimbo, sitakuja tena kwa ni practice.
Basi inaisha.
Oh, wanapatiaka tu ule ule hivi na hivi. Unaona watu wengi wanavutwa tu na mabitu bitu mwa tofauti. Alafu mimi nitakupatia siri ndugu yangu.
Ndio.
Kuna siku mwana nilikuwa kwa semina na wamenifunza Moise. Sababu mimi nimetumika na vijana sana kwenye huduma.
Ndio.
Kwenye kanisani kabisa huduma yangu nilikuwa vijana. Na kaniambia kitu moja, sema Moise, hakuna huduma ya vijana bila Roho Mtakatifu.
Wow.
Hakuna.
Hiyo kabisa, hiyo ni nani? Hiyo kabisa ni
Kubali usipokubali, itika ukatae, hakuna huduma ya vijana bila Roho Mtakatifu. Sawa.
Na hapo kuna niletea swali. Katika vitabu vya Mungu, acha tuseme vile. Sikumbuki tena verse, me wanasema kama is it in Jeremiah or whatever? Vijana wenu wataona maono.
Jeremia.
Swali langu linakuja. Hiyo andiko liko, me kwa nini halitumiki kwa vijana?
Si ndio hapo sasa ni vile. Ndio swali nakuja. Itatumika namna gani bila Roho Mtakatifu? Na nitajifafanua tena zaidi. Mimi sisi kulikuwa wakati tulikuwa naenda tunaimba, lakini tulikuwa naimbia Mungu, lakini mawazo nyuma ilikuwa wana wasichana.
Joel. Asante sana Pastor Theo kwa hiyo. It's in Joel. In Joel. I think we can read there.
Yeah.
Joel 28. Endelea kuongea.
Alafu hakuna huduma ya vijana bila Roho Mtakatifu.
Ndio, katika kitabu cha Yoel.
Ndio maana utaona wa vijana wakati wanakuja kanisani, we mchungaji unapokea, unaweka huku, unaweka huku, unaweka huku.
Yes.
Kesho wanakufanyia mambo, unachukua kichwa hivi.
Vituko. Vituko.
Sababu gani? Waliingia kwenye huduma bila Roho Mtakatifu. Na mwingine tena, tate yangu alikuwa akiniambia mambo, sema Moise, huduma ya vijana ni kama moto ya malembelembe, moto ya mayani ya migomba. Unajua hiyo moto inawaka, kisha hapa inafanya
Yes. Ndio hapa. Ndio hapa. Tupasome katika kitabu cha Yoeli tafadhali. Yoeli 2:28. Biblia inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wanaume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Roho yangu, si unaona?
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Roho.
Roho, bila roho hakuna kitu.
Roho. Hakuna kabisa.
Mtu asidanganyike na tusidanganyane, bila Roho Mtakatifu hakuna huduma ya vijana.
Roho. Yes. Roho.
Sababu utaona kwenye vijana, kwenye kwaya mimba zinatoka, kwenye kwaya ugovi, fitina, chuki natoka, alafu huko hakuna huduma.
Ndio. Chuki.
Ni umekutanisha tu watu wanapiga kelele, lakini wana mambo ingine naendelea huko.
Wow.
Lakini tukiongelea huduma ya vijana ama ya wavijana wengi, kitu ya kwanza ni ili wawe na Roho Mtakatifu. Na bila Roho Mtakatifu wanaweza kuanza, lakini watakatikia basi.
Wataishia kwa njia.
Ndio maana iko kama moto ya malembelembe.
Hawata termine.
Moto unakata mayani ya migomba, unaweka moto, inawaka, inaonekana.
Dakika kidogo inaisha.
Patia dakika 3.
Majivu. Wow.
Bila nini? Bila Roho Mtakatifu.
Bila Roho Mtakatifu.
Na nitakwambia tumeanza hapa Winnipeg kwenye 2011, 12, 13 tumefanya mambo mengi hapa. Hata mapasta wengi wanajua. Vikundi ya vijana haiko leo ndio inaanza.
Ndio.
Vikundi ya vijana ilikuwa mengi sana.
Lakini ilipotea yote kabisa.
Ilipotea. Sababu nini?
Ndio.
Roho haikukua. Mu vikundi ya vijana hata tulianza kulikuwa mambo mengine ilitokea. Sababu ya nini?
Na kuna ndio papa.
Roho. Na acha nimalize. Na hata leo bila roho utaona tu kutakuwa vikundi vikundi, lakini uniulize, so wakati wanakutana na changamoto vikundi inafanya nini? Inabomoka. Ama utaona watu wengine wanaenda tu wanafanya copy paste, ile wanaita plagiat.
Copy paste kabisa.
Umepiga concert na mimi nitapiga concert.
Concert.
Wamefanya mkutano wa vijana na mimi nitafanya mkutano wa vijana.
Na mimi nafanya ingine.
Walifanya hivi na hivi na mimi nitafanya hivi na hivi, lakini hawana nini?
Na mimi nafanya hivi.
Maono kutoka kwa Roho Mtakatifu. Mimi nitakwambia, nilikuwa Montreal na nikashangaa sana.
Ndio.
Kitu moja hata tuyafanya hapa, hata nafasi nyingine.
Ndio.
Vijana ya Montreal walimwangika barabarani.
Wow.
Hawakuleta fujo, waliweka tu
Mabanga zile maposters
posta. Wanaandika kitu, wanavaa kwa shingo, wanasimama,
ziko sahi hapa, ziko kwa sergeant pale, kuna timu zinavaa pale Jesus loves you whatever.
Acha kwanza moja moja, wengi wote pamoja wanamwangika kwa barabara.
Majeni.
Kimya, hawaseme kitu, hawasumbue kitu. Hapana siku moja, hapana siku mbili, juma mzima.
Juma mzima wako wanafanya vile.
Sasa unapata work, kama unapata 2 hours unakuja una 2 hours.
Wow.
Hata wanaenda kwenye Costco, wanaenda kwenye ma Walmart, unasema wow. Lakini kuna wengine umepiga concert na mimi nitapiga concert bwana. Unafanya kikundi cha muziki na mimi nafanya kikundi changu cha muziki. Unatosha sede na mimi natosha sede. Si mbaya, lakini Mungu amekufunulia, ndio kwa Mungu anapenda ukue. Sababu kama ni kweli kweli tutaona matokeo.
Ndio.
Matokeo kama tunayapima kweli, watu wanaokoka, ina matokeo ni gani?
Lakini Pastor Moise, haiwezi kuwa kuna sababu fulani ambayo inafanya hawa wa vijana wasiweze kujiingiza sana katika kazi ya Mungu. Haiwezi kuwa kuna seme, unajua wanasemaga to be a role model, right? Haiwezi kuwa hawa wachungaji wetu pia hawana good role modeling mbele ya hawa wa vijana, ndio sababu wanawafanya wasiweze kujihusisha zaidi katika kazi za Mungu.
Alafu unaona watu wanakuwa na tuseme wanakuwa na visingizio.
Visiki ni kwale.
Visiki ni kwale.
Ndio.
Haufanyi juu ya nini hivi na hivi, juu sababu hivi na hivi.
Ndio sababu fulani.
Haufanyi hiki na hiki na hiki sababu hiki na... Watu wanao tu visingizio, wanao tu masababu, wanaweka masababu mbele. Toa kwanza sababu, wewe umefanya nini? Kama mchungaji hakuweza, wewe umefanya nini? Alafu wa vijana wengine wanasikia role model. Oh no, mchungaji wangu hakunipa fasi bwana, ni maka madhabahu. Hapana. Hapana, sisi sote hatukuanza kwa madhabahu.
Na kuna watu wanapewa madhabahu pia hawayachukui.
Ama wengine wamewekea tu mafuta ama evangelist na wamezimikia hapo.
Na basi na akapotelea pale.
Basi mwambie sasa, wewe tangu wamekuweka mafuta, tupatie hata report. Pelekea hata report kwenye mchungaji. Unakuja evangelist anakuja kanisani yeye peke bila hata mtu mwenye ana invite.
Hata bibi yake. Wengine hata mke yake.
Hata wa kuinvite. Ndugu yangu, lakini anabaki evangelist na wamewekea mafuta.
Oh, Mungu atusamee, Mungu atusamee.
Matokeo.
Mungu atusamee.
Huduma iko. Sema wamekuwekea na mafuta.
Ndio.
Leta sasa. Tuletee kondoo. Enda uvune utuletee kondoo. Pastor anakuchunga. Si uko evangelist? Tuletee kondoo ndugu yangu. Memwaka itaisha na hau invite hata kuleta ndugu shiriki hata na sisi. Ninajua unaombea huko, lakini tuna mkutano, kuja tushiriki leo na wewe upate kubaraka. Hakuna hata kuinvite. Inashinda. Lakini majina sisi sote tunazitaka. Kukua kuweka huko mbele na kuitiwa majina sote tunazitaka. Lakini wakaonesha kila mtu aoneshe kazi.
Tunazitaka.
Si kusema kazi ya kuonesha kwenye mitandao, lakini Mungu wakati anatuchunguza ndugu yangu, kuna wakati anajuta.
Tuko kazi bure kabisa.
Anajuta, anasema vijana, vijana, vijana kweli.
Kwa nini nilifanya huyu kijana?
Huduma. Leo ni kusema mchungaji, lakini sisi ndio vijana.
Ndio.
Nitakupatia kuna msichana mmoja nimejua hapa. Na ameniambia, tulikuwa naongea naye, alikuwa anatafuta shauri zaidi sana ya mambo ya Mungu, na nilikuwa nikimsaidia kiroho.
Ndio.
Akaniambia, unajua mimi nimeona siku hizi huduma yangu imepunguka.
Imepunguka.
Nikamwambia huduma yako ilikuwa nini? Akasema mimi nilikuwa, wakati nilikuwa msichana, kila kijana mwenye alikuwa anasema mimi nakupenda, ama alikuwa anakuja akisema mimi napendekezwa na wewe, nilikuwa nikimvutia.
Na leo hii nina vijana 7.
Wow.
Akasema nina vijana 7 na mume wangu ni 8. Wote walikuja nikawavutia na nikawapeleka kanisani na wamepokea Yesu na wamebatizwa.
Na mwenye amemuoa pia.
Na akishafika huku alikuja na nini? Na nini na hiyo mawazo ya kupenda mwanamke ama kukurafikiana na mwanamke, lakini hiyo mwanamke anamkamata nini?
Anamvutia.
Anamshika, anamvutia na anamnyorosha kwenye 7 na 8 ndio alikuwa nani?
Unanirudisha
Mume wake.
mume wake. Wow.
Iko.
Courage.
Sasa wewe utasema
Unajua unanikumbusha historia ya wakati tulikuwa na mchungaji Bahati, Pastor Bahati, wakati tulikuwa naye hapa kwenye plateau yetu, alituambia kwamba mojawapo ya kitu kilimuokoa alikuwa ni mwanamke. Ni mwanamke ndio alimfanya akaokoka. So big up.
Sasa wewe unasema habanipake madhabahu, batakupa madhabahu ya nini? Una madhabahu ndugu yangu.
Ndio.
Hiyo urembo wako ni madhabahu.
Ni madhabahu kabisa.
Wavutie.
Yes, yes.
Wavutie. Wavutie uone kama hawatakuja.
Ndio, ndio kabisa.
Wewe unajua tu kuongea mzuri, unaweka mafavori. Enda huko nje, ongea na wasichana, leta wao kwa Yesu.
Leta vijana. Leta kabisa, ndio.
Hapo atakwambia huyu ni evangelist. Usiongee wakupe jina na ubakie ukilala usingizi. Kisha unasema mchungaji, role model. Msichana huyu alikuwa na role model wa wapi? Nani alikuwa role model?
Hakuna. Hakuna.
Mchungaji wake alikuwa tu nashangaa. Yeye anamletea tu vijana. Na wewe ukishapokea Yesu, anaenda nje tena. Na unabaki rafiki yake. Anafika nje tena mtu nakupenda ndugu yangu. Naweza kupata simu ya namba. Simu ya namba hii.
Something, namba hii.
Leo omba msichana simu ya namba, Mkristo msichana. Atakwambia nini? Unafikiria atasema nini?
Hakuna hata
Atakwambia simu yangu, simu ya namba yangu.
yangu kama nikupatie kama nini?
We ni nani kuniomba simu ya namba?
Kwa sababu no, kwa sababu kitu kinamkuja kwa akili yake, hakimkuji kwamba atakuhubiri, but kitu kinamkuja tu kukichwa, ananiomba namba, anataka kunikatia. Anataka kunifuata.
Lakini wengine Mungu amewapatia hiyo neema na
Ndo nafasi anaprofite ile wakati unamuomba namba, oh, that's the time.
anawavutia. Anawavutia.
Na kweli wasichana wana nguvu pia ya kuweza kuwaleta kujaza kanisa, zinaweza kujaa, na vijana wanaweza wakapiga.
Tayari.
Hata kama tunakosa, unakuta katika kanisa tunakosa wapiga miziki na vyombo ziko pale. Me jaribu tu wasichana wakiingia kwa ile watajaza ile place yote itajaa.
Ajabu ndugu yangu.
Vijana, mna wasichana, sileteni kanisa wafanye kazi za Mungu.
Na ingine kitu moja.
Hakuna pardon kwanza, hakuna kitu ya kusema kama tuko late. Na kuna vitu zingine watu wanasema ningali jeune, hata kwanza na mimi nikule raha nikikuwa vie. Ni neema, generation ziko zinaenda zinabadilika. Peut-être hautafika wewe mwa ile wakati. Unajua kuna kitu moja mimi nilisikia kujenga, kuna kitu moja nilisikia kujengeka Pastor Moise. Unasikia niko na kuita Evangeliste Moise.
Na mimi nafurahiaka sana.
Unaona? Unaona?
Sababu hiyo iko kama spirit inabaki.
Kwa sababu yes. Ndio, kwa sababu ukiangalia ulianza chini kama vile ulivyoongea. Ulianza chini, ukapanda chini. Vraiment unakuwa ni moya ya challenge ama ya icon fulani ambazo zinakuwa katika jeunesse. Kuona kama unaanza chini, ukapanda polepole, na leo ulikuwa evangeliste, leo unaitwa pasteur. Unaona ni hatua moja kubwa yenye sio kila mtu, na ni changamoto kwa vijana. Kijana ambaye unatuangalia sasa hivi ni changamoto. Usifikirie kuwa pasteur ama kuwa evangeliste ni kulamuka tu leo na ukakuwa evangeliste. Kama vile tulivyosema, kuna vitu fulani unapaswa kutembelea ndani, kuna mahatua fulani. Kubali kwanza kufunzwa. Ukishakaa chini ufunzwe, utapandishwa. Neno la Mungu liko wazi, ajishushaye atapandishwa, apandaye atashushwa.
Na ingine changamoto ndugu yangu.
Ndio.
Wewe umeona mtu gani mwenye kupiga mbio, kwenye kupiga marathon, analamuka usingizi tu hivi na anaenda na anachukua trophy?
No. Sio rahisi. Lazima kuwe na mazoezi.
Ama mimi na wewe tuende sasa, tuende tuandikishe jina zetu kwa marathon. Mimi na wewe tufanye practice.
Haiko rahisi. Ndio, lazima tufanye practice.
Hakuna mtu mwenye amenyakua hiyo ushindi ya marathon hivi tu bila sababu.
Ndio. No.
Hakuna.
Anakimbia kila asubuhi, anapiga tizi.
Anajifunza, anapiga, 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 anapiga.
Ndio. Ndio.
Lakini vijana wanapenda wachukue hiyo kikombe cha marathon.
Na hawajakimbia. Na ana relax tu kunyumba.
Hawapendi practice. Hawapendi practice. Wanapenda hiyo, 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 hiyo.
Mungu atusamee sana kabisa vijana.
Lakini hawapendi practice.
Hawapendi practice.
Vijana ni wenye nguvu, ndio Biblia inasema.
Siku moja, siku alituombea hii kukua kama pastor, mchungaji.
Mchungaji.
Sikuelewa mchungaji ilikuwa nini. Nilijua tu bana niombee.
Basi.
Nikalamuka asubuhi kesho, nikasema sasa, nikamwambia mke wangu tofauti ni nini?
Tofauti ni nini ya kuwa
Akasema mimi sione tofauti.
ile wakati nilikuwa muevangeliste na saa hii niko pasteri.
Yeah. Nikasema sione tofauti.
Sioni tofauti.
Akasema ah. Na nikaambia Mungu mimi sione tofauti. Akasema aone tofauti. Akasema utaona tofauti. Nikasema okay, naona tofauti. Nikafanya mwezi moja, mbili, sione tofauti.
Ndi.
Tofauti ikakuja sasa. Tofauti ikakuja. Kila upako ina vita yake. Kila upako yenye mafuta ukiwekwa inakuja na mavita ya Daudi alikuwa porini kimya.
Ndio. Na vita zake, hiyo ni ukweli. Kimya anapigana na vile maminyama wake nini?
Siku alimwekea mafuta, basi zingine zikaanza ingia.
Basi shida zingine zikaingia.
Kabla haja kuwa hata mwami, nikaanza ona shida zingine. Nikapata shida ya kwanza, tumwaka nitukana tu hivi from nowhere.
From nowhere.
Mtu mwenye nilisaidia mara mingi, watumishi wakati walikuwa wanalia, sisi tunasaidia kwa watu bwana, tutukana bwana, tufanya hivi. Nikakumbuka neno moja Pastor Kisu ameniambia siku alituombea, asema mimi nakupaki na wewe na mimi nakugawanyia pepo zote zile ze banatutukanaka, zile shida ze banakuwa na biko natusema, na wewe wafe nini wakuseme, na wewe wakutukane vile vile, na wewe uone mchungaji kama ni nini.
Wakuseme. Wow. Ah. Ah.
Nikasema Pastor Kisu, hii ndio neno unaweza niambie. Asi mtoto wangu nikakuvicha, nitakuwa nasikusaidia, nitakuwa nasikusaidia.
Nitakuwa nimekudanganya. Ndio, ndio.
Na kweli leo unakuta na changamoto ndugu yangu, unakuta watu wenye umesaidia ama unasaidia watu lakini wanaokurudishia unasema Mungu, hiyo ndio uchungaji. Uchungaji ni nguvu sana. Kievangelist, mimi nitasema ni tayari.
Sa hiyo unawekea tu pale kwa mchungaji na mchana.
Ndavutia watu, mimi nawaleta, mimi naweka kwa mchungaji. Mchungaji unatumika usiku na mchana, unajitolea tena zaidi, lakini shukrani yenye wanaleta itakubomoa ndugu yangu.
Okay. Ni itakubomoa.
Lakini inakubomoa, kesho tena lamuka, songa mbele.
La ukaenda mbele. Sasa kuna wengine wanakula shukurani na wanaikala tu. Na ni wachungaji. Sasa acha niulize, eske haiwezi kuwa moja ya sababu zinatuma vijana waogope kuingia katika huduma za uchungaji na vingine?
Lakini mimi nitasema usikimbilie huduma ya uchungaji, usikimbilie kweli.
Ndio.
Na mimi nimeomba sana, na nikwambie maisha yangu ya maombi imeongezeka, sababu kama nilikuwa natumika na mafuta nilikuwa natumika nao kwenye kievangelist ni ndogo sana.
Kwenye evangelism.
Ni ndogo sana. Kwenye uchungaji inaomba tena ni kuongeza zaidi.
Wow. Uongeze kabisa.
Lakini shida ya watu ni hii moja. Unaona iko hata kama nyumbani, uko na watoto, unakuwa na watoto wawili.
Ndio.
Sijui kama unaenda kwenye kununua shopping na kuleta chakula ya sijui ya tuseme ya elfu, hapana, 500 ya dola kwa mwezi.
Shopping.
Wakati utakuwa na watoto 4, 500 haitakuwa pesa.
Haitatosha.
Lakini hiyo ndio hesabu watu wengi wanafanya nini? Hawaelewi.
Ndio.
Hawapigi hesabu. Na kiroho kuna hesabu ndugu yangu. Ukikuwa na kanisa, unaona kanisani una washiriki 15. Wakikuwa washiriki 50, ujui mafuta ile ya kuongoza watumishi
Na ndio kichwa stress inaongezeka. Inabidi ikuwe mingi kushinda.
inapashwa kupanda.
Basi.
Alafu kama ulikuwa na chupa ya maji kama hii hapa hafu, na ulikuwa na ikunya wewe peke na inakutoshelea, wakati unaoa mwanamke mnakuwa wawili, chupa moja haitafanya nini?
Haitatosha, lazima uongeze tena.
Haitatosha, lazima uongeze. Lakini watu wengi wanawafikisha ama wanawapandisha ama wanawapatia responsibility fulani kwenye kanisa, lakini wanaikubali, lakini hawapendi kutumika wafike kwa lengo ya ile responsibility ya kushika, ya kukaa kwenye hiyo mafuta. Kiingereza wanasema to fit in, wa fit kwa hiyo position.
Ama ile wanasemaga the higher you go the cooler it become.
Yeah.
The greater the tests, the more the testimony. Vitu kama the greater the testimony.
Yeah. Alafu watu wengi wanakimbia hiyo formula, hawapendi kwenda kwa hiyo formula. Lakini si ndio nakwambia wa vijana wanapenda kuchukua nini, trophy ya marathon bila kupiga mbio.
Bila kupiga mbio.
Alafu ndio shida iko nayo.
Hawapendi kuongozewa, hawakubali kuwaongozi, na kesho wanapenda wao waongozi.
Wow.
Utaongoza na haupendi au kuweza kukubaliwa kuongozewa, ndugu yangu, si changamoto kubwa. Leo wanakufanya kiongozi wa vijana. Wewe mwenye aliongoza mbele yako ulikuwa unampinga, haukumkubali. Wakati na wewe utakuja, watakupinga na wewe vile vile, na hawatakukubali vile vile. Lakini ukikubali na wewe unanyenyekea, na wewe tu, na wakati muda wako utafika, utaona watu wanasema wakati alikuwa haya kuwa kiongozi, alikuwa ananyenyekea, alikuwa anasikia, alikuwa anatii. Na sisi tumfanye nini? Na sisi tumtii.
Tumtii.
Lakini watu wanakosea hiyo kitu sana, ndugu yangu, na ndio inafanya mambo inakuwa nguvu kanisani, nguvu sana kanisani. Alafu wa vijana tayari, na vijana fasi ni kubwa sana kwenye huduma. Tuna huduma tofauti, tuna huduma tofauti. Vijana wanaweza tumika hata kwenye kesi ya kanisa.
Ndiyo.
Kuna vijana wanajua kuhesabia pesa hata kushinda wakubwa. Kuna vijana wanajua kuchunga siri kushinda hata wazee. Kuna vijana wanajua kufanya mambo mengi mengi, lakini utawapatia hiyo responsibility ama hiyo trust namna gani, ndugu yangu, kama wapite kwa masomo, wafunzwe na wajazwe na Roho Mtakatifu, sababu bila Roho Mtakatifu ni madegato.
Irresponsibility. Wafunzwe. Ndiyo. Ndiyo.
Mimba zitaongezeka, shida zitaongezeka, fitina, magovi, chuki nitaongezeka na viko na hudumia.
Kawaida. Ndiyo.
Alafu tusaidiane. Tusaidiane. Kitu ya kwanza nitaomba wa vijana ni kukubali hiyo wanaita mentorship.
Mentorship. Yes.
Mentorship.
Ndiyo.
Vijana hawapendi mentorship, lakini mentorship ni ya maana sana, ndugu yangu. Mentorship ni ya maana sana. Hata ukiwa mchungaji, mentorship ni ya lazima sana. Kwa kila level mentorship ni ya lazima sana. Alafu vijana, huduma yetu kama tunapenda tuweze kihuduma, tukubali mentorship, tukubali kufunzwa na watu.
Na nafikiri ndio sababu kubwa yenyewe.
Hata kama si watakatifu, hata kama si watakatifu, wakubali ufunzwe. Kama Mungu amekuweka hapo, mimi nimefunzwa hata kwenye fasi, mimi naangalia juu na chini, mimi nataka kutuondoka. Mungu anasema baki, kuna sababu napenda ukue hapa na ufunzwe. Ufunzwe chini ya mtu huyu, ufunzwe chini ya mtu huyu.
Wow. Wow.
Wengine wanamdharau, lakini wewe usimdharau. Kitu inanishangaza wakati wanaongea juu ya Joshua katika Biblia, wanaita Joshua nani? Hawamuite mtumishi wa Mungu, wanamuita mtumishi wa Musa. Biblia inasema Joshua mtumishi wa Musa, Josue serviteur de Moïse.
The Moise.
Hawasemi ni mtumishi wa Mungu. Biblia inamuongelea kama mtumishi wa mtu mwingine, sababu amekaa, amekubali kufunzwa chini ya miguu ya Musa, ndugu yangu.
Wakina Elisha walikaa chini ya Elia na wakajifunza yale ambayo waliachiwa na wenzao, kwa sababu walikaa pia.
Na wakafanya nini? Sasa sababu gani hatukubali?
Mfano mzuri wa mitume wa Yesu Kristo.
Pia sababu gani?
Hawangesimama, hawangepata nafasi ya kuweza kusimama mwa ile matribulasio zote, wakati ambapo kama hawangesikiza zaidi maneno ya Yesu Kristo ambayo aliyowafundisha. Unaona?
Alafu vijana tuna changamoto, hatupendi kukubali uongozi.
Ndio.
Alafu hiyo ndio inaua makanisa. Anakuja kanisani, ukifanya listi ya vijana, yeye yuko hapo. Ukimkuta nje unamuuliza, si wewe uko kijana wa kanisa fulani? Au hapana, mimi naenda tu huko, lakini
Lakini si haiko ndo kanisa yangu.
ndugu yangu, sababu hawakubali hata. Alafu tutabarikiwa kihuduma namna gani?
Ndiyo kabisa.
Tutainuliwa kihuduma namna gani?
Mungu.
Tutasaidiwa kihuduma namna gani? Ndio unaona unabaki hivyo, unabaki hivyo, sababu haujui kazi ya Mungu mna baraka. Ukielewa na kukubali na kuamini kama ndani ya kazi ya Mungu kuna baraka, maisha yako itabadilika.
Ndio.
Sisi ni mifano, ndugu yangu.
Ndio.
Sisi tumekuja Winnipeg, tumeonana hapa, tunakimbizana hapa, lakini Mungu anaenda anashuhudia kila mmoja kulingana na kazi, kulingana na kutii yake, kulingana na kunyenyekea yake.
Ndio. Ndio.
Mungu anaenda kuvuta, kulipa moja kwa moja. Si kusema kuja kwa hapa kupiga kifua, hapana. Lakini nitakubali na nitarudilia tena, hakuna mtu ameamka usingizi, ameamka asubuhi na akaenda kujiandikisha jina kwenye marathon na akanyangua.
Na akawin.
Hakuna. Ujue kama mtu ana win kwenye marathon ni kabisa Alipigana na ametumika ndugu yangu.
Alitumika kabisa. Asubuhi anaamuka, anakimbia, anajaribu kujikeep fit nini kila kitu kusema aweze Ndio.
Na sisi vijana tukubali. Tukubali.
Ndio.
Tukubali kupigana, tukubali kutumika, tukubali kujitolea tena zaidi ili Mungu afanye nini? Atuinue. Kama sio hivyo, tutabaki hivyo hivyo. Tutaimba miaka, tutafanya vitu miaka, lakini mabadiliko hayatakuwa. Na Mungu anakungoja na Mungu ananingoja, anatutizama sote. Lakini tusaidiwe na tusaidiane, sababu kusaidiwa na kusaidiana yote yanaenda pamoja. Alafu leo ni vizuri sana wakati tuko kanisani tuwe na macho kwenye vijana, tuwasaidie, tuwavutie tena, tuwapatie msaada. Kama sisi tumesaidiwa, na sisi tusaidie wengine. Mimi nimesaidiwa, ninakubali, si kwa nguvu ama kwa akili yangu, nimesaidiwa na watu wamenitangulia kwenye huduma, na ndio wanafanya nini? Wananibeba, wananikokota, wananivutia tena juu, wanasema kazana. Na nitaambia mtu mmoja, sasa Mungu anakuita kwa njia tofauti, lakini wewe Mungu amekuita tofauti, lakini haupendi kuachana na mtu fulani sababu unapenda ukuwe karibu yake, sababu ni rafiki, mnapenda tu mkuwe pamoja nyinyi wote. Lakini Mungu sababu anasema wewe piga kifagio ndugu yangu, chapa kifagio, au juu kwenye kifagio kitu gani itatoka huko. Na wewe unapenda tu na wewe wakuone kwenye kwaya, na kama kwaya kama wakupatie microphone wanakuambia ushare,
Inakuwa shida. Problem. Nataka naye akuwe na yake, kila mtu ashike yake.
shida tena. Wanani wale wote? Wa vijana tu
Wa vijana. Wow. Na tena ukiangalia tena vijana tena hao hawa ndio wanajenga kazi ya Mungu. Sababu kijana akianguka, kijana asiposimama katika kazi ya Mungu tena ni shida.
hao hao.
Tena kijana akiamua tena kubomoa kazi ya Mungu ni kijana atabomoa kwa sababu ana nguvu.
Ndio ana nguvu,
Ana nguvu na pia ana maono ya kufanya kila kitu anachojisikia. Unaona? Na ndio sababu nakuta kama nguvu za vijana ni vijana, ikiwa leo vijana tutaweza kuamua kuamka.
ndio.
Mimi niko nashangaa unakuta katika kanisa siku hizi hatuna vijana. Mikutano ya vijana ilikuwa haikuwaki tena. Saa hii vijana wana hata kama corona iko, watu wanaweza fanya kwa Zoom, right? Watu wako wanafanya mikutano kwa Zoom nini, lakini ukienda kwa hizi vingine ma programe zingine unakuta wako committed. Wako committed, hawakosi.
Na ingine kitu ingine yenye naua vijana, vijana hawapendi neno la Mungu ndugu yangu.
Ndio. Hawapendi neno la Mungu. Hiyo ni ukweli.
Neno,
Hiyo ni ukweli kabisa. Hiyo ni ukweli.
hatupendi neno. Tuimbe muziki tuende mbele, tupige vyombo tuende mbele, tuimbe kwa kwaya tuende mbele.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa.
Sema leo hakuna kwaya, leo tutafanya, tutajifunza.
Hawatafika. Bible study.
Yo ndugu yangu,
Shida. Hiyo ni ukweli. Hiyo unazungumuza ni ukweli, Pastor Moise.
hawapendi neno, hawapendi, si ndio hii? Kuna kwa wakati nilikuwa nasema okay, ama na maombi, neno na maombi, vitu viwili, na ndio vitu vinajenga ndugu yangu.
Kuko na maombi ni vitu, hiyo ni ukweli.
Sisi sote tumefika hapa ni sababu ya neno na maombi. Tafakari neno la Mungu na kuomba, vitu vimbili, na vimetufunza mingi, na Roho wa Mungu ametufunza mingi kupitia.
Ndio. Na wengine unakuta kwamba baada ya kuomba, baada ya kuimba banaamuka. Ushaona korale zingine baada ya kuimba tu kila mtu anaanza enda. Mpaka mahali kwenye korale ilikuwa nakaa kuna baki wazi. Unajiuliza banaenda?
Kuna kwa siku moja nilikuwa mimi nazungumza sana na vijana, wanawaimbia masifa na maabudu, wanawaimbia kanisa. Tunafika wakati ya neno la Mungu.
Ndio.
Neno la Mungu kishaanza tu hivi dakika 5, enda angalia parking
Ilisha kwa empty.
ilishajaa.
Oh, kulisha yala.
Watu wote wanaongea kwenye parking huko nani?
Oh, kumasimu.
Sinua vijana. Hey, hello, hello.
Wow.
Walikuwa hapo madhabahuni wamemaliza kazi, wanakuambia sisi tumemaliza. Hii ni muda wenu, nyinyi mfanye nini?
Tushamaliza.
Sasa mhubiri anamaliza, inakuwa tena kwenda kuwatafuta.
Unaanza kuwatafuta wakuje.
Hatuonaka hiyo mambo? Si tunaionaka.
Wakuje waimbe sasa tena.
Mkuje tena, mkuje nini? Sababu hawapendi neno. Kama wangependa neno, wangenyenyekea na kufunzwa.
Wangebakia pale wasikie. Ndio.
Lakini wanatoka, wanaenda nje ndugu yangu. Siku moja nikaambiaga ndugu mwa rafiki moja, nampenda sana, naimbia Mungu hapa. Kamuita nisikuja. Sababu gani nyinyi waimbaji piga vyombo mnakuwa na hiyo tabia? Na wewe akaniambia, oh no, pumzika, unaona pale mbele kuna kwa kijoto. Nikamwambia acha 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 acha.
Tabia mbaya.
Acha acha acha.
Ndio.
Si mimi nakuja kuwamakia. Si mimi ni malaika wa Mungu. Nikamwambia niko malaika wa Mungu na niko mtu wa mwisho kuletea hii ujumbe. Na mnafikiria mtu mwingine alishakwambia hii neno. Niseiwe mara ya mwisho kwako kutoka wakati mhubiri anasimama, unafikiria umeimbisha, umefanya nini, umewachezesha watu, umeluanje imekuwa hivi
Ndio unatoka. Na unaamuka unaenda.
Kisha unaenda nje unakamata simu. Halo. Nikaambia mara ya mwisho. Akaenda, akafika nyumbani akaniita usiku. Akaniambia sababu gani uliniambia hiyo neno? Mimi nikamwambia nimesema na nimemaliza. Akaniambia nakubali. Uko mtu wa tatu kuniambia hii neno.
Kuniambia. Basi.
Na nilimwambia niko malaika wa Mungu wa mwisho.
Basi. Aha.
Hakuna mtu mwingine atakwambia hii neno.
Unasikia?
Yenye itakwambia hii neno ni fimbo ndio itakwambia tena hii neno. Tangu hiyo siku mhubiri akisimama ananitizama hivi. Na mimi namtizama.
Anakuangalia kwanza. Anabakia pale.
Tusaidiane ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Tusaidiane na sisi wametusaidia na sisi tusaidie wengine.
Ndio.
Neno la Mungu na nini na maombi. Bila hiyo vitu viwili hakuna.
Hakuna kitu.
Tutajenga juu ya nini? Si juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu. Yesu ni neno.
Yesu ni neno.
Alafu vijana, tutakuwa na vikundi ya vijana kama tujenge juu ya neno itabomoka. Tunaweza weza jenga juu ya muziki, tutajenga juu ya maendeleo fulani, tutajenga juu ya mavitu fulani fulani, lakini kama tujenge juu ya neno ni sherti za ruba takuja.
Na generation yenyewe inakuja ni ya vijana. Vijana ndo wako na ndo wale wazee wa kesho. Unaona? So ikiwa leo kama tunakosa fondation, ikiwa leo tunashindwa kupata misingi, vraiment hakuna kitu mbele. Cela veut dire kanisa zinaisha. Juu kama hawa wenye wako leo wakitoka ama wakitoweka, basi.
Na kitu ingine leo sasa watu wengine hawapendi kutumikia Mungu sababu wanasema baba yangu si mchungaji.
Baba yangu sio mchungaji, ndio.
Unaona kitu nimeyote ni changamoto yote tunakuta wakati tuna kwenye ma meetings zenye ya vijana. Nasema baba yangu si mchungaji. Na una mchungaji fulani, yeye anafanya nini? Watoto wake wanamfuata. Sasa baba yangu ni mwenye biashara. Sasa mimi unapenda mimi nifanye nini kwenye kanisani? Acha mimi nipige biashara lakini mimi nitolee Mungu, unaona? Sababu inakuwa kama baba ni mkulima, wewe sharti uwe mkulima. Baba ni sijue mwenye kutumika kwenye serikali, wewe mtu wa serikali. Hapana. Wakati Mungu anaita mtu, anaita utofauti. Na akuje kugonga kwa mlango kuuliza haja ya baba ama ya mama, sababu aite mtu. Mungu anaita namna yake, gizi anavyopenda na gizi anapendekezwa. Alafu kama Mungu amekuchagua, hata kama uko kwenye familia ya watu wa benye biashara, kama uko kwenye familia ya watu wote wamejua Mungu. Nimeona mapasta Mungu amewaita walikuwa Waislamu, ndugu yangu.
Ndio.
Si wamewaita na wamebadili, wamekuja wametumikia Yesu. Sababu gani wewe wakati watu unapana tu sababu, oh, mimi baba yangu ni mwenye biashara, mimi kama wewe unaona mtoto huyu anakazana na mambo ya kanisa sababu baba yake ni nani? Ni mchungaji.
Ni mchungaji.
Alafu mtoto wa mchungaji sharti afanye nini?
Akuwa mchungaji.
Atumikie Mungu.
No.
Lakini sisi hapana. Unaona? Alafu inakuwa shida sana. Tusaidiane, tusaidiane.
Na kuna watoto wa wachungaji pia hawafuati vile.
Ndiyo ndugu yangu.
Sababu wameshindwa tayari. Wachungaji wenyewe kama wazazi wameshindwa kuwafundisha watoto wao. Yeah. So,
Alafu Mungu atusaidie sana.
Ndio.
Na Mungu atuwezeshe, Mungu atuwezeshe sote sote, sababu bila yeye kweli sisi ni bure. Bila yeye sisi ni bure. Na Mungu aendelee na kutusaidia sote. Sijui kama kuna swali ama kuna kitu ingine kabla tumalize.
Nafikiri sina swali tena mimi, lakini nimeona kwamba kila jambo umeli-explain. Na mtazamaji wetu nashukuru sana kwa yule ambaye unaendelea kutufuata ama unaendelea kutusikiza tukitoka hapa Winnipeg Swahili TV, ambapo leo tuko na Pasteur Moise kutoka Quebec na Gatineau, Quebec. So cela veut dire tunaambia watu wa Quebec, Gatineau kwamba vraiment mchungaji Moise yuko hapa. Mlipata bahati, mmepata jeune pasteur mwenye iko pale kuwafundisha. Vraiment umtafute kama ukiwa uko Quebec, mtafute vraiment aweze kukusaidia, kwa sababu ni jambo la mzuri sana ikiwa tunaweza kuwa na Pasteur Moise hapa.
Vijana, nafikiri tumeweza kupata changamoto kubwa kutokea kwa Pastor Moise. So ningetaka kuambia kwamba pia nitaka kukumbusha kama jeudi next week Thursday tutakuwa pia na mchungaji Theo ambaye tutakuwa tukizungumzia changamoto shida za wachungaji.
Shida za wachungaji.
Shida za wachungaji sasa. Sasa wewe ukuwe tayari kusikiza shida za wachungaji.
Shida. Ndakuwa tayari.
Kwa sababu unabidi ujue sasa na uelewe shida za wachungaji. Na ningetaka kuwakumbusha tena kwamba Saturday tutakuwa pia na Brother Msafiri kwa ajili ya topic yake. Ikiwa uko na miaka 5 ama unaenda mu miaka 5, kuja ufuate topic ambayo nazungumzia the what to expect in the 5 years of marriage, the first 5 years of mambo gani unaweza kutarajia katika miaka 5 ya mwanzo ya ndoa yako. So usikose kutufuata kutoka Winnipeg Swahili TV. Enda kwenye page yetu ya Winnipeg Swahili TV, pia uende YouTube utaona pale Winnipeg Swahili TV. Please, mimi ninaombaga kila siku, please subscribe kwa channel yetu ya YouTube. Tusubscribe tu, usubscribe, ulike video zetu, endelea kuziona pia. Tutashukuru kwa sababu ndio jambo unaweza kutupatia. Tunasemaga kwamba tuna spend pesa mingi, tunafanya hivi. Kama juzi nilisema waimbaji wana spend pesa nyingi wakiimba, wakitengeneza muziki. Me anakuambia msubscribe tu ama umuangalie tu ile video kwa bure tu, unashindwa kuiangalia na mwenzenu alisha spend pesa nyingi. So kwa hivyo hata sisi pia tuna spend pesa nyingi, wala tunafanya vitu vingi ili tuweze ku make sure kwamba umepata ujumbe kama huu. Lakini wakati unapoenda kwenye channel ya YouTube, please subscribe. Usiangalie tu kisha uruke, subscribe pale kusudi uendelee kutuongezea viewer, pia tuone ma viewers na tuweze kujua kabisa kama unatufuata, kwa sababu hatutajua kama unatufuata kwa wakati ambapo hatuoni kwamba una subscribe. Ukipata nafasi ya kuifungua video yetu kwa YouTube, please subscribe kale ka kitu ka red kale ka mwekundu pale. Ninafurahi sana kwa kusema asante sana kwa mchungaji wetu Pastor Moise ambaye kweli ametupatia jambo lizuri sana kuhusu vijana. Vijana tunakuwa na changamoto kwa sababu hakuna kitu ambacho tunakipata. Tunashindwa kubeba kazi ya Mungu mbele, tunashindwa kuendelea kimaisha, so hatujui tuko wapi. Tutakosa falme zote mbili. Tutakosa falme ya duniani, tutakosa falme ya mbinguni.
Nafanya mambo
Na kijana aliye katika Yesu Kristo anakuwa kijana aliye mahiri. Tunamuona ndugu Moise alianza kijana kama vile ulivyosikia, leo ni mchungaji, leo ni pastor, sio tena evangelist. Me anaweza kuwa evangelist mwingine njia, lakini ni mchungaji for now. So kwa nini wewe usiweze kupata neema kama na hiyo kuwa mchungaji? Kuwa pastor, unaweza kuwa pastor, lakini kubali, kama vile alivyosema, kubali kushuka na ufundishwe. Asiyekubali kufundishwa hawezi fika mu level. Na kila mara wanasema kwamba mnyenyekevu, mtoto mnyenyekevu ndio anakula vitu vya baba.
ni hivyo.
Ya, ukinyenyekea mbele za Mungu, obvious Mungu atakufungulia. Karama yako uko nayo. Uko kijana unajua kupiga miziki. Mimi unaikala kunyumba. Kwa nini? Inakusaidia nini? Kwa nini ukajifunza? Maybe wakati ulikuwa unajifunza ile miziki, ulikuwa unasema Mungu nisaidie niweze kupiga miziki ili nifanye kazi ndani ya Mungu, ya nyumba yako. Sasa leo ulishajua kupiga miziki, unaanza kukaa kunyumba. Ulikuwa naimba Mungu nisaidie, nikikuwa naimba niweze hivi na hivi, nitakufanyia kazi. Sasa leo haufanyi kazi ya Mungu. Leo kazi ndio zinakuwa mbele. Leo kazi ndio zinakuwa mbele. Sasa kama hatuwezi kumfanyia Mungu kwa hii kipindi kazi, sasa tukishakuwa miaka 70 ndio tutaweza kumfanyia Mungu kazi kabisa. Tutaanza kuregrete miaka yetu ambayo tulipoteza. Please, tusipoteze, tusihesabu miaka, kwa sababu ile miaka yote tulipoteza Mungu ana uwezo wa kuirudisha katika njia. Nimeona wengi wamezeeka, wamekuwa wazee kwa sababu walikaa katika Mungu, wengine walishuka, walinyenyekea katika uzee wao, Mungu anawabariki. Unakuta mtu anacheza anapata loto ya milioni 70. Ukimuuliza siri atakwambia no, nilinyenyekea mbele za Mungu, nikatumika mbele za Mungu, leo Mungu ananilipa. Watu walikuwa maskini wakifanya kazi za Mungu, kama vile Biblia inasema, watu wanasema kwamba changamoto za wachungaji pia maybe tutazisikia maybe katika ile hali ya umaskini. Wanajua mchungaji ni maskini, wanajua tu kila mchungaji ni mkosaji, yani hana kitu.
Na kabla sikukate, wakati nilikuwa niko na komaa, kulikuwa maujumbe fulani wampewa kwenye mama mzazi, sema tunaona kwenye familia yako kuna watumishi wakubwa wa Mungu.
Ndio.
Lakini mama akifika nyumbani anasema nani atatumikia Mungu? Sisi sote
Hakuna vya Mungu.
Watumishi hawana pesa, watumishi ni wanaenda wakiomba, watumishi kama wawapatia wajali.
Ndio maskini. Ndio.
Na tumekomaa na hiyo akili ya kusema watumishi hawana pesa. Na sikupenda hata kuwa mtumishi.
Unasikia hapo? Unasikia eh?
Hata kila wakati nilikuwa naenda kanisani wakinipa ujumbe, wewe utakuwa mtumishi wa Mungu. Hiyo si, na mimi natoka, mimi naenda.
Unaenda.
Sitarudi tena.
Imagine.
Mimi nakuwa sasa mimi nasirika kasira, yani moyo inatoka ndani yangu. Sikuwa napenda kusikia hiyo jina. Sasa siku moja kwenye ujana tu tulikuwa natembea na wengine, tulikuwa Kampala hapo. Nikasema tupite hapa, wewe hapa kuna watu wa malaya hivi na hivi, tukaenda tukapita. Sasa wakati mnapita kuna kuwa fasi kama na giza. Wakati unapita pale ni kwa kama mnakuja kutafuta malaya.
Okay.
Alafu wakati tulikuwa vijana sisi tuende tupita.
Kama zile Makoinange Street za Nairobi zile.
Tuende tuingizane hapo na sisi tukose au tunaenda tutizame. Tukaingia huko. Unajua hao wa malaya wana majina ndugu yangu.
Ndio.
Wa kwanza manager,
Manager.
CEO. Mwingine anaita wanapana majina kubwa kubwa. Lawyer wanakuita majina boss. Ndugu yangu, sisi tulikuwa vijana ine. Wengine wote wanawaita majina, lakini mimi unajua jina waliniita? Pastor, pastor, pastor.
Pastor. Pastor naye wanamuita pastor.
Nikaambia wenzangu, nikapita, wenzangu wakabaki, nikapita nikasimama kule. Nikasema Biblia inasema Mungu anaambia Yeremia, tangu tumboni la mama yako nimekujua na nikakuchagua.
Tawatambua. Niliku. Ndio. Ndio.
Kila siku kuna mwingine, hata wengine vijana wamesafiri wananikumbusha hiyo kitu. Nikamwambia lakini Moise, unakumbuka wakati tulikuwa vijana, kunakumbuka hiyo siku tuliendaka fasi fulani hivi na hivi, walikuita nani we? Wewe walikuita pastor, na sisi sote tulirudi wakanicheka.
Pastor, jua haukupata kopi.
Pastor, pastor, wewe ulienda patikana huko namna gani? Na wewe ulienda pita huko na ikakuwa jina pastor, pastor, pastor. Na mimi nikasema hiyo, unajua kuna saa, kuna Biblia inaongea hata mambo mengi. Kuna vitu yenye Mungu anaweza kukukumbusha hata. Mungu ametumikisha hata ngamia kuongea ndugu yangu. Malaya akaniita pastor. Na wewe unakuja hapa. Nilikuwa kijana nikasema Jesus. Na nikapita. Lakini nimekomea, neema ya Mungu ilikuwa juu yangu. Na Mungu ameniepusha kwa mambo mengi sana ya ujana. Na kama naleta hiyo ushuhuda ni juu watu wengi hawapendi kutumikia Mungu.
Ndiyo.
Watu wengi hawapendi tena wanajua ukikuwa pastor hautaona kitu. Ni umaskini na kufuata. Sisi ni wamaskini kweli. Hatukuwa tajiri na hatukuwa maskini. Lakini Mungu ametubariki. Na tunayo. Mungu ametubariki na ninashukuru Mungu sababu nilikuwa naenda na hoga yote kutumikia Mungu ni kuwa maskini. Lakini leo mimi naona si hiyo. Si umaskini. Mungu anakubariki na kazi na unaenda unapokea pesa yako na unamtumikia.
Ndiyo.
Nimekutana na wapasta wengi Katino Ottawa, wana makazi nzuri na wanatumikia Mungu. Mungu anawalipa njia kiajabu, wana maisha na wanatumikia Mungu. Na wewe kama unasikia ndani mwako mna wito kwa njia tofauti, itika kufunzwa na kukuja kwenye wakubwa wakusaidie kiroho. Hapana sema sitaki. Jonas alikuwa akipinga, akipinga, lakini kumwisho alikubali.
Ndiyo.
Sitaki na wewe ukuje uhubiri neno ukiwa kilema.
Ndiyo.
Sitaki na wewe ukuje utumikie Mungu ukishapoteza mambo mengi.
Ulisha ndio.
Kuja leo. Alafu ninaleta mwaliko kwako kijana unayenisikia sahihi, mlango ni wazi, muda umefika. Umejuta mengi katika roho, umesema nitaanza namna gani, mambo itakuwa namna gani, sijui nifanye nini.
Lakini leo Mungu tena anakuja kugonga mlangoni na anakuita na anapenda umtumikie na umtumikie, na ukimtumikia kwa kweli na haki. Ndio maana tutarudi tena kwa hiyo verse, Mwanzo 44:25 ama Genèse chapitre 45 le verset 20, le verset 49, le verset 25. Baraka ziko, baraka ziko ndugu yangu.
Ndio.
Namalizia hapa na mimi nakushukuru sana mtu wa Mungu Baleki
Ndio. Nataka mbele umalize.
sana.
Nataka kuwakumbusha kwamba Daudi akasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa.
Kwacha.
So katika ujana wako, ikiwa utakubali kumtumikia Mungu, Mungu atakuinua na utaona muujiza wake. Unajua kuna vitu ambavyo mimi nashangaa kila mara ninaomba vijana wakuje hapa tufanye kazi. Niliwaambia hata mimi watu wanachoka wakiniona kila siku, wakiniona kila siku. Nahitaji vijana wakuje hapa wafanye kazi. Hapa kuna shamba, katika shamba la Bwana kuna mavuno mengi, lakini watendakazi ndio wachache.
Mengi ndiyo ndugu yangu.
Nahitaji kila mara nikisema kijana una uwezo, akili ninayo, nikiiweka ndani yako inaweza ikakubeba mbali, unaona. Lakini unakuta kwamba vijana hawaonekani. Ukiita kijana na kupatia rezo mingi, ukiita kijana na kupatia kijana, una uwezo wa kufanya kila jambo, njoo fanya kazi.
Hawaonekani.
Unajua watu wengi wanafikiria kumtumikia Mungu ni lazima uende kanisani. Hata hapo unaweza kuja ukaikala hapa ukafanya jambo fulani ambalo linaweza likakujenga, ukaongea, ukaimba.
Hallelujah.
Ukiwa mwimbaji unaweza imba hapa ukambariki mtu na kaokoka. Unaona, ni social media.
Social media.
Tumepata nafasi tayari ya social media, that means tunaweza kufanya vitu vizuri kupitia social media. Why not come na utumie nafasi yako ili uweze kufanya mambo makuu. Basi nitakwenda kumpatia mchungaji. Nashukuru sana ndugu Sami Muisa, pia Sami Muisa, please kujeni mfanye kazi. Tunahitaji vijana wakuje wafanye kazi, tunahitaji watu wakuje wafanye kazi. Asante sana Elder. Na tunawashukuru wote ambao mmekuwa kabisa pamoja nasi kwa kutufuata tukiwa hapa ndani na Pastor Moise. Hayuko tena evangeliste, lakini anakuwa Pastor Moise. Nawashukuru wote ambao mnatufuata. Tunaona ndugu Ebeneza Neno la Uzima ambaye ni ndugu Bwindi kutoka Iowa. Tumeona Belton pia kutoka Iowa, pia waliendelea kutufuata. Tunaona Eric MPN, tunaona Pastor Roger Salumu pia anaendelea kutufuata. Tunawashukuru sana nyinyi wote ambao mnaendelea kutufuata, na bila kusahau ni kutaka kuambia kwamba tangazo langu la mwisho mbele nimpatie mchungaji Moise tena atufungie kipindi hiki kwa mwisho kabisa. Nataka tu kuwaambia kwamba bado tunaendelea kuwaambia kwamba Kavi Manitoba inaendelea kufanya moving zake kama kawaida, na pia nataka kuambia kwamba tulikuwa na Manitoba African Cup of Nation ambayo ilikuwa inaendelea, na jana kulikuwa na semi final. Na semi final tumepata timu mbili ambazo zitakwenda kucheza final. Democratic Republic of Congo ambayo ilichapa Ghana 3-2. Ilikuwa mpira mzito kabisa, na tunaenda pia wanaenda kucheza ambayo ilikuwa anacheza Senegal na Nigeria. So kutakwenda kuwa kesho finali, watakwenda kuwa na final kesho. Please usikose kusupport timu yetu ya fimbu ya demokrasia ya Congo ambayo imehitimu kufika kwenye final. Please usikose kuenda kuishangilia timu yetu please. Tumeweza kuingia final pamoja na Nigeria, so tutakwenda kuwa na Nigeria pale kwenye uwanja, so usikose please kukuja kuangalia mpira huyo. Basi Mungu akubariki, endelea kutufata, endelea kufollow page zetu kama vile kawaida, na uendelee pia kufata YouTube channel zetu, na Mungu atakubariki. Na kwa mwisho ni kusema ya kwamba on Thursday, nilisema on Thursday tutakuwa na Pastor Theo tena kabisa on Thursday next week, ambaye tutakuwa tunazungumzia shida za wachungaji. Tutakuwa tunazungumzia shida za wachungaji. Ikiwa uko mchungaji, please usikose kutufuata on Thursday, tusikie Shida gani wachungaji wanazozipitia, na itakuwa ni topic kali kwa sababu pia tutafungua laini yetu ya simu. Ikiwa unaweza kuwa na pointi zako ambazo utaweka zenye wachungaji wanapitia, unaweza kutuambia. Na after that Thursday the 22nd pia tutakuwa na Evangelist Musafiri ambaye tutakuwa naye pia ndani ya nyumba, atakuwa hapa, atakuwa anazungumzia kama vile nilivyosema. So kwa hivyo endelea kutufata, tuna vitu vizuri. Na next week hiyo ingine Thursday tutakuwa pia na mchungaji mwingine ambaye tutaingia naye hapa pamoja na mke wake, watakuwa humu ndani ya studio, watakuwa pia wanatupatia ushuhuda wao wa jinsi gani walivyookoka kuanzia Kongo mpaka jinsi wamefika hapa. So usikose kutufuata kwa sababu kuna vitu vizuri vinakuja. Nilikupromise nikakwambia very soon nitakuwa na kipindi ya afya ambayo tutakuwa na daktari ambaye mganga, niseme daktari wa herbals ambaye atakuwa anatufundisha vitu fulani fulani juu ya diabetes, atatufundisha juu ya hizi ma cancer, magonjwa fulani fulani ambazo zitakuwa jinsi gani tunaweza tibiwa, kukula vizuri ama kuhitaji madawa fulani fulani za tension, madawa za high blood pressures na hizo zingine vyote. Huyo mtu atakuwa anatupeleka kwa hicho kipindi, tuko tunakileta very soon, so ukuwa unatufuata. Basi nashukuru kwa yote ambayo inaendelea kutufuata, tunasema asante na tunaendelea kumrudishia tena mchungaji wetu Pastor Moise kutoka Gatineau. Sijui kama ulikuwa na swali lako, tukupatia nafasi ya kuweza kuita sababu mida yetu inaenda. So tulikuwa tumeweka namba ya simu, ikiwa ungekuwa na swali la kupiga tungekupatia hiyo namba uweze kupiga, lakini tunajua saa hii muda umeenda, sijui kama tunaweza kualau simu moja ama mbili, lakini siamini vile. Basi natakwenda kumpatia Pastor Moise atufungie hapa kwa kipindi cha leo.
Kwa mwisho, nashukuru tena sana. Nashukuru tena sana kufika Winnipeg, na
Ndio. Na petetre baraka zako kwa ajili ya Winnipeg Swahili TV ama jambo lolote la baraka ambalo unaweza lizungumza kwa ajili ya Winnipeg Swahili TV.
ni jambo la shukurani kwanza, sababu unaona katika mji huu kazi ya Mungu inapiganishiwa.
Ndio. Ndio.
Haiko kusema ni kitu ninajifunza, ni kitu nimeona na nimeyaishi. Na kazi ya Mungu inapiganishiwa fasi yote, lakini kuona kusimamisha mtandao kama huu kwa utukufu wa Mungu, ni jina la Bwana libarikiwe.
Ndio. Ndio. Amen, amen.
Na Mungu aendelee kuzidishia. Kabla na gizi nimesema nikifika hapa, Mungu akupatie ile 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 nisitasema. Ile ile haikupatii.
Amen. Amen.
Na gizi mimi natoka, mimi na ile mimi naacha.
Ndio. Ndio.
Na Mungu mwana nisikiaka.
Ndio.
Nasikiaka maombi yangu.
Ndio.
Atimize hii.
Asante sana.
Wakati nitarudi nitakukumbusha.
Ndio, asante sana. Na breaking news. Happy birthday to you. Pastor wetu alikuwa na happy birthday, so alikuwa na happy birthday jana. Was it yesterday or before yesterday?
Before yesterday.
Yeah, so nilikuwa nafikiria ita happen kwa siku, but unfortunately ilikuja happen, lakini bado tunamuish happy birthday to you Pastor Moise kwa kufika ile miaka ambayo inafika, kwa sababu ni neema kubwa pia kusukuma mwaka katika maisha.
Thank you. Na kabisa. Na nashukuru wote walio ni souhaiter happy birthday.
Ndio.
Nitakia sikukuu njema, na mimi ninaombea Mungu.
Ndio.
Sababu siwezi nikawapa pesa. Pesa itaisha. Utakula McDo inaisha.
Ndio.
Lakini ninawaombea Mungu.
Ndio.
Neema ya Mungu ikutanane na kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Swahili TV uende mbele. Usidharau mwanzo. Usidharau mwanzo ndogo ndogo, usidharau. Uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu. Na Mungu atafanya aende atabaki.
Hatakufa kabisa.
Na tutaendelea na kuombeana na kusaidiana, sababu watu wengi wanasikia, oh, nataka ni support.
Ndio.
Tutakuombea ndugu. No, maombi inafanya nusu ya kazi na ingine naomba pesa.
Ndio.
Tukue nasema kweli, hapana kukua hivi na hivi.
Kabisa. Ndio.
Kanisa inaweza jazwa na Roho Mtakatifu, na hamtawezaka kuuza na kitari ama drum, na hamtawezaka kuiuza.
Ndio.
Sababu kuuza drum haiombe Roho Mtakatifu, inaomba pesa.
No, inahitaji pesa, ndio.
Point etre. Ngizo wa Kifaransa wanasema. Na mwisho hapo, kazi ya maombi inafanya, maombi inafaa kazi yake, pesa pia inafaa pesa, inafaa kazi yake.
Ndio.
Umpe Kaisari yake, yaliyo yake upatie Kaisari.
Yaliyo yake.
Kaisari ataendelea na kukudai kama upendi kumpa Kaisari.
Ndio, atakudai.
Kaisari atakudai. Tusema ataweka mkono, nipe, na utaweka ya Kaisari. Na Na Yesu anasema yaliyo ya Mungu mpatie Mungu, hapana kuyachangachanga.
Mpatie Mungu. Ndiyo.
Fasi ya maombi unasema pesa itacheza, hapana. Kaisari atatia mkono, atasema lipa. Alafu wakati tunaendelea kusaidiana, tusaidiane kimaombi na tusaidiane pia kipesa, sababu hayo yote ni pesa. Hiyo mambo yote mnaona ni pesa. Alafu Mungu atujalie masiku na atujalie neema, tuendelee na kusaidiana ili injili iende mbele. Watumishi wote ya mji Winnipeg hapa na wasalimu, na Mungu aendelee na kuwabariki.
Ndiyo.
Na nashukuru sana. Wakati nilitoka kwa njia tofauti, lakini wakati ninakuwa na kama muda occasion kama hii ama muda vraiment sitakosa kusema nini, kushukuru kila mtu na kusema Mungu aendelee kuwabarikia.
Occasion. Ndiyo.
Mlikuwa baraka kwangu na namna nyingine nilikuwa pia baraka kwenu, na utukufu mrudilie nani?
Ndiyo.
Mungu.
Mungu.
Na Mungu aendelee kubariki jamaa yako na watoto na kazi ya Mungu iende mbele.
Ndiyo. Asante. Ya, kuna comment ambayo mchungaji Teo ameandika hapa, anasema tumwambie Pastor Moise asikose kufika Fila kesho.
Kweli nimekuja kwa mambo ma emergency fulani fulani, alafu
Ya, ambia Pastor Moise kesho apite Philadelphia kesho, tunahitaji baraka kutoka Ottawa.
tutaitana ndugu yangu, tupigie simu kabla tuitane, lakini schedule iko so tight, lakini tuta squeeze.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona,
Yeah.
ni neema kuona mtu, na kama nasema kama kwa mtu mwananijua ni Pastor Theo.
Ndio. Ndio.
Wakati alikuwa anaenda aomba nilikuwa namcheka.
Leo sasa mnakuwa katika sufuria moja.
Muulize Pastor Donatien, Mama Sara, batoto yake, nilikuwa na bacheka banafunga, oh, tuko mkipindi. Mimi nasema mwache ile kipindi, mkeni bauzie Fanta batoto mkule.
Naona Mama Esperance Safari Bahati naye anasema Mungu akubariki sana Pastor Moise.
Asante mama.
Ndio.
Alafu kuko watu wengine banakujua, nasema huyu agizi alianza tunamjua huyu. Ni mzuri kukuwa hata na mtu mwanezi kutia hivi kidole sasa wewe mimi nakujua. Na hautavicha maisha, wananijua.
Ndio.
Ni neema tu ya Mungu kunitosha mwi miaka. Mimi nimejua Mungu kusema Mungu Mungu. Nilikuwa naenda kanisani saa mtu yote. Nikupana maisha yangu. Nimekwambia nimepana maisha yangu, hii inakuwa miaka 11. Na nilipana maisha leo kesho nilikuwa kama Paulo. Paulo alipana maisha na akafanya na akaenda na akaanza kutumika.
Akajiendea yake.
Hakusema sema akangoya ngoya na sita, hapana. Paulo alikutana na Yesu kwenye njia ya Damasco, na hapo akaenda kabisa na akaonekana kweli yeye ni mfuasi.
Damasco. Na akaenda kabisa.
Na ndio Mungu anataka. Kuna watu wanangoja, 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 kama wanapenda hawapendi, hapana. Kutanana na Yesu na akubadili.
Ndio.
Mungu awabariki. Antuka Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Sitaweza kuona kila mtu na kusalimia kila mtu. Furaha yangu ni mtandao ya Swahili TV wanaotufuata, mnikubali kwa manyumba yenu na mnikaribishe na mpokee salamu zangu, na Mungu awabariki.
Ndio. Tunaona pia salamu kutoka kwa ndugu Jean Pierre Kigonga, anasema mubarikiwe wa ndugu kwa kazi mnayofanya. Asante sana ndugu Jean Pierre, Mungu akubariki pia kwa kuweza kututazama na kuweza kuchukua muda wako wa kuweza kutufata. Ni neema kubwa sana.
Asante.
Naona wandugu ambao akina Erike Mikekemo, hao wote wanaendelea kutufuata. Mungu awabariki. Pia tunaona ndugu Isaac Kitsa amesema kweli, kweli ile kabisa. So tunataka kusema kwamba wajene muendelee kujitoa katika kazi za Mungu kama vile tulivyozungumziwa. Wajene mkuje katika kazi ya Mungu ili muweze kusukuma. Yeye ni kijana pia kama vile mnamuona. Mimi ni kijana pia kama vile unavyoniona. So hatuna age yenyewe tuko limite. Jeunesse inaishaga mpaka ma 70. 60 70 ndio jeunesse inaanza isha, lakini azilongo ngali chini, ungali jeune, kuja kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu.
Asante.
Ukitaka kujua zaidi utatujua zaidi. Sisi tunahudumu, wengi tunahudumu. Mimi nahudumu kwenye kanisa la Philadelphia Miracle Ministry hapa hapa Winnipeg. So usikose pia kutufuata. Ukitaka kutujua tuko kwenye 83 Henderson Highway pale vile kwa daraja tu ya Henderson Highway Utatupata pale chini kuko Philadelphia Miracle Ministry. So usikose kuja tujiunge pamoja kesho, tuko kanisani, ama leo tuseme tuko kanisani na 11h tutakuwa pale kanisani. So kuja pale 11h30 tutakutanana pale ili uweze kuenjoy pamoja na sisi. Kama tushapata deja neno la Mungu na tushaambiwa deja namna gani tunaweza kujitoa kwa kazi za Mungu. Basi Mungu akubariki. Nataka kupatia hii nafasi, na atakapomaliza kuomba nitakuachia wimbo wa mwisho ambao utaendelea kuburudika nao unapoendelea kulala. Basi maombi yako tena ya mwisho papa.
Acha tuombe na tuombee mji huu, sababu matunda yafanye nini?
Ndio. Ndio. Asante sana.
Yaonekane, matunda ya Injili.
Ndio.
Hapana matunda ya maapo na ya maorange, hapana. Matunda ya Injili ionekane katika mji huu, sababu kesho ama kesho yake Mungu atatujalia ni kuondoka.
Ndio. Asante.
Safari ngali mrefu na kazi ya Mungu inatuongoya. La kama tuonane, acha tuombee kwanza mji.
Ndio.
Tuombe. Bwana, asante kwa kuwa uko mwema. Hakuna kishindikanacho kwako Mungu. Umezungumza na baba na mama, umezungumza na kijana huyu anaendelea kutufata. Bwana, utukufu ikurudilie. Tunaacha yote mikononi mwako Bwana. Biblia inasema mwanzoni alipokuwa neno, na neno akajifanya mtu, na neno akakuja, na hiyo neno ndio tumepata ole Mungu. Acha neno hii iwe kama mbegu katika mji wa Winnipeg. Acha neno hiyo kama mbegu Bwana katika makanisa. Acha neno hiyo kama mbegu katika maisha ya wengi Bwana. Na ninakuomba Mungu wenye uwezo wote, Mungu endelee na kumimilia na kuweka maji na udongo kwenye mbegu hii. Mbegu hii yote na itoe matunda Bwana. Matunda ya injili ya vijana ionekane katika mji huu kwa jina la Yesu. Matunda ya injili ionekane Bwana katika maisha ya kila mmoja anayeendelea kutufata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako iambatane na kila mmoja na uwezo wako Mungu uendelee na kuonekana katika kila kanisa na watu wakushuhudie. Tunabariki mji huu, salama na amani yako ukae, endelee na kulinda na kutuepusha katika magonjwa, na Bwana mkono wako uwe juu ya kila familia Bwana, na kutuongoza katika kweli na haki. Tufunze kukuogopa na utufunze kutembea kulingana na mapenzi yako ili tufikie baraka zetu. Mungu umetuita tukutumikie. Umeita Musa, umeita Gedeoni, umeita wengi kwenye Biblia, na ndugu na dada pia umemuita kwa njia tofauti. Mungu tupatie neema na utupatie uwezo kama vile ulipatia Musa uwezo na ulimpatia Mungu neema. Musa hakukuomba, lakini umemuita na umempatia vifaa vyote vyenye kutumikia, na alipata uwezo ya kuenda kwenye Farao na kuokoa watoto wa Israeli. Mungu upatie kila mmoja uwezo. Mungu mpatie kila mmoja nguvu. Mungu mpatie, jaze kila chombo chako na Roho Mtakatifu, ili vijana wasimame kulingana na mapenzi yako na utukufu kurudilie. Asante Mungu kwa kazi. Tunabariki Swahili TV, tunabariki wateja wote na wasikilizaji wote. Mungu acha waendelee na kushuhudia kupitia baraka na furaha inayotoka katika program fulani fulani ya TVE. Acha Mungu, tunakuomba kwa machache, lakini tunajua utatubariki kwa mengi. Na kwa yote Mungu tupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo Bwana. Hata tukule tukunye, lakini mwisho wetu uwe mzuri kuliko mwanzo. Tusikusahau Bwana, tusikusahau Mfalme. Utukufu kurudilie, sifa na shangwe kwa jina la Yesu Kristu, amen.
Amen. Asante sana, tunawashukuru nyinyi wote ambao mnaendelea kutufuata, na pia tunaendelea kuambia kwamba na kuwakumbusha tu kwamba kama vile tulivyoambia kwamba tuna bado msiba, tuna msiba katika jamii letu, na kutaka kuambia kwamba bado tunaomboleza na bado mwili haujazikwa, na kama vile mnaelewa, na tuko katika hiyo hali ya maombolezi, na neno la Mungu lazima tuendelee kulizungumzia, lazima tuendelee kuongea, na kama vile neno linasema ya kwamba ndugu, hatutaki mzijue habari za waliokufa ili msiwe kama watu ambao hawana matumaini.
Ndio. Hallelujah.
Basi nitawashukuru na nitasema ya kwamba Mungu atawabariki. Nilisema ya kwamba nitakwenda kuwaacha na wimbo katika wimbo kutoka Bukavu, Goma, kwa wandugu wetu Chandelier de Gloire ambao utakwenda kuwabariki. Ni wimbo wa Frere Patrick ambaye alikuwa ni kijana ambaye aliangalia vyenye Mungu alimfanyia akasikia kweli hakuna kitu Mungu alifika mahali ambapo alikosa tumaini, lakini Mungu akamsaidia na akaweza kutoboa maisha. So ndio sababu akaimba hiyo wimbo, hajawahi kuona yote moyo wangu. So kwa hivyo ninakushukuru mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Mungu akubariki.